Rieta. Asante, asante sana, asante tena ndugu mpenzi mtazamaji, ni wana Rhythm Boys Pictures Presentation Amiek Vic. Basi akiwa ndio starring kwenye filamu Kilipenda 3HD Jaina. Vile vile utaweza kumpata kwenye filamu Kabir Bedi. Vile vile utaweza kumpata kwenye filamu yenyewe Yograja Singha. Bado ni introduction, utangulizi, mwanzo mwanzo kama kawa, hawa wakiwa ni wana Matrix Entertainment, nyuma ya mic wako DJ Dids. Wazi mambo namna gani? Na bado tunasema pale mafuta ishukishwe, kwa niko nini? Safi Rieta. Already hapa pale, mpenzi mtazamaji, ukicheki kunayo story na ambayo pale inaendelea ni upande wa pili. Story na ambayo pale mtazamaji ukiangalia vizuri inaonekana ni story na vurugu. Na ambao pale kulikuwa na kijana atabika kuja pale lake Amieka na ambaye akaweza kusika kwamba kumbe akakuwa pale mmoja kati ya wana assassin wengine hatari kubwa. Wengi walimtabua pale kwa jina pale lake Junior. Maisha yake yote pale mpenzi mtazamaji, kijana mwenyewe pale akaweza kuhusika, alikuwa ni mmoja kati ya wale wanoma, wale wa didiri. Cheki kazi za kiserikali zote pale alikuwa anakifanya kwanza akiwa kimansoro, hakuwa anahitaji pale usaidizi wa mtu yoyote walala. Lakini kama kawa manze, mpenzi mtazamaji, yani kula presio ufika, unaona kwamba pale manze kazi zingine zinafaa kuweza kupewa retirement juu utaishi tu pale kwa ile kazi, utashindwa hata kuweza kujikuza wewe mwenyewe kimaisha. Kwa hivyo kijana mwenzetu hapa kwa jina pale lake Junior kukaweza kuhusika, kuna story fulani na ambayo ikaweza kuchomoka upande ni wa India kwa sasa. Kwa hiyo basi ikabidi mwenzetu kijana mwenyewe pale hapa ameweza kupiga nini kona kiasi. Tuingie saidi za Armenia, tumpate mwanaume sasa hivi pale Junior ndio huyu. Unacheki kwamba kunao nini kumbukizi fulani na ambao pale anaikumbuka, hii ndio ilikuwa mission yake ya mwisho upande wa pili side za India, wakati ambapo alikuwa anatabika kwa jina pale lake Junior yule mwanaume. Cheki, anakumbuka kunao pale nini drive fulani alipatiwa, kisha na maana sema yani kukwepana na malizazi hapa pale design. Cheki, alikuwa amemulikwa ghafla. He. Sasa nitakuwa na msho pale vina hizi marisasi watu wangu wa tutakuja kuelewa kulienda namna gani hapo. Safi. Mwanaume ako upande wa Armenia sasa hivi na imekuwa ni muda sasa. Alihepa upande wa India akaingia hapa Armenia aanzishe life. Sasa hivi pale life yake upande wa pili hapa side za Armenia ikaweza kusika ni moja tu, kuamka, kuchapa maji, kuelekea upande wa pili kazini, kisha na maana jioni anakuja kulala. Unaona kwamba kuna jeraha ya risasi upande wa pili kule begani. Asante. Cheki, pika tu mayai manzei namna gani? Yes, leo tosti mayai ya Ivani. Cheki already pale hapa kwa upande wa pili wapi side za Armenia kulikuwa na jirani yake hapa, mwanaume fulani na ambaye alikuwa anamtetesha bibi yake kila sana wakati. Cheki mwenzetu yet akichomoka elekea, we kisichana wewe, mkiwa na mtoto wako, huyu mtoto sio wangu, sio mimi nilimzaa, tafuta mimi nataka mtoto wangu, silei mtoto wa mwanaume mwingine. Imagine hey, uniondolee huyu mtoto hapa. Kai. Mwenzetu pale anashangaa, ala, kwani wewe mwanaume una tek tek nini? Unaangalia wazimu. Lakini mwenzetu pale huwa anahurumia hii familia. Ni venye tu atakaki kujihusisha na maneno hapa side za Armenia. Safi. Ikabidi pale ni aweze kuteremka. Hapa manze anakuanga pale vina yani kifua huili kingine kikubwa zaidi ya sana. Yet ninge upande wa pili manze aweze kuelekea mboka. Ye. Alikuwa anafanya kazi kwa garage fulani na mbo pale ilikuwa ni ya msee fulani atabulika kwa jina pale lake Babu. Check building na ambalo mwanaume alikuwa anaishi area zenyewe. Hapa Armenia pale na kuambia pale ni kulero. Jamaa mwenyewe pale hivi alikuwa ameamua kusahau maisha yake hapo kitambo kabisa. Asante. Ingia upande wa pili kwa cafe.
Morning.
Manze hakikisha kwamba yani kwa coffee shop.
Same.
Hakikisha kwamba kumbe vile vile pale ameweza kuchukua kahawa yake. Kuna kahawa fulani na hapo pale jamaa huwa anachukua itabulika hoja pale la espresso. Cheki.
In cash.
Leo kwa nini unapenda cash? Hiyo ndio maisha yangu kabisa, hautawahi nipata nikiwa pale na check, kwani iko nini ama na kadi. Mimi ni msee wa cash milele na wabu. Una cheki anaepuka kabisa story na makash ama story pale vina kuweza kutumia kadi, sababu pale haitajiki pale. Mwanaume ni kama aliamua kulilo kabisa. Safi. Alichukua kahawa zake mbili sasa hivi. Safi. Aweze kuelekea sasa upande wa pili kule kazini kama ilivyo kawaida. Nikakwambia alikuwa anafanya kazi kwa garage lenyewe hili. Ona sasa. Ye. Mzae hapa bosini wakati anafika. Ah, manze. Ewe na unafikaga mapema. Kama kawa mzae, mimi ni msee wa pale hivi yani first come yani early bird catches the worm.
Yes, it's Please.
Okay. Saba saba, umeniletea kahawa yangu? Iko kwa ofisi kama ilivyo kawaida.
And
Okay. Babu, niaweze kuelekea upande wa pili namna gani? We buda. Yet Kwa nini upendi kahawa? Mimi wazee huwezi ukaniuliza hivyo. Mimi niulize kwa nini napenda pombe. Wewe penda kahawa, mimi nipende pombe. Safi. Mwanaume ni aweze kuendelea na kazi yake mazee kama ilivyo kawaida. Nikakwambia sasa hivi hii kazi ndio imekuwa yake kwa muda sasa hapo upande wa Armenia. Cheki. Baadaye wakichomoka kazini namna gani? Sasa ni wakati mwenzetu aende akapitie, yani akakunywe poison yake. We, ni nini jamaa umeunga we, hata mkono yako ikai kama ilikuwa ni ya, yani ni ya mechanic.
Time for
Ni wakati wangu wa kwenda kukunywa poison yangu sasa, the actual poison. Ukisikia ni the actual poison, Jacob pale sasa hivi anaelekea wapi?
One.
Kwake nice nice.
One.
Ama pale nice nice. Aweze kupiga zake mbili tatu, yes, kisha na maanani aweze kuelekea wapi? Makejani. Safi. Mwanaume pale ingia ndani ya gari haraka haraka pale na kuambia mambo vipi? Ye ye ye. Ingia upande wa pili kwa kilabu kilichokuwa area zenye cheki. Wa hapa mazee nakwambia menia kuna kuwa vurugu tupu. Hii masaa ya late night. Cheki hapa kuna wanaume na ambao wananyenyuana. Gombeno, eh? Ulikuwa unadhani utanichukulia bibi yangu? Ghasia. Imagine. He? Mwanaume pale yeye mwenyewe anaona ni kweli anaweza akasaidia, lakini hataki kusaidia. Asante. Kwa hivyo wacha mimi niingie hapa kwa Mukami. Yes, Mox. Niaje Mox? Hakikisha kwamba kumbe pale umenipatia kama kawa awazi buda. Wewe nimekuzoea mazee, wewe ni mse wa nini? Yes. Watu Scotch. Piga kingine, ingine moja. Imagine jamaa sasa akiingia hapa huwa analewa hadi analewa kabisa. Yes, hananga haraka akilewa. Safi. Rieta. Kisha na maana ni aweze kuelekea upande wa pili kule nyumbani, aweze kuokota. Kesho asubuhi ni kazi na lazima pale aweze kuelekea kazi. Wiki ni nne. The same same process. Anaamka na chapa zoezi kiasi, piga shower, piga mayai, chomoka elekea kazini kama ilivyo kawaida. Imagine hiyo ndo kazi yake mwenzetu hapo upande wa Armenia. Nikakwambia kwamba pale ameamua kuishi life yake ikiwa normal kabisa. Hataki kuweza kusumbuana na mtu yoyote. Hata kanyina wa kahawa huwa anamuuliza mwanaume, yani kila siku kahawa kahawa na unalipa cash. Cheki hapa manze kwa mboka. Jamaa pale hivi hajui kuweza kupotelea kazi ndo kusema kitu gani? Hapana. Anajua pale hivi kazi yake ni ifanye to the last minute. Asanti. Aha. Cheki. Leo manze mabwana abuda ni ate manze hujatuletea ngaji zetu. Nasikia pale Man City ilipiga Arsenal. Wewe toka hapa, mimi ni msee wa Arsenal alafu mnaniambia nini? Unajua coach wetu tunafaa tumfukuze, anaitwa Arteta. Kazi ni kuteta tu. Ololo. Rita. Cheki 27 weeks areta. Bana nakwambia pale siku zinasonga, miezi zinasonga pale mpenzi mtazamaji. Imagine amekuwa hapa kwa muda na bado hajaibadilisha ile kazi yake, hajaibadilisha mwenendo wake, hajaibadilisha routine yake, ni ile ile tu kila siku. Imagine. Asante. Aingie mboka, aende alewe, aende nyumbani, amke, aende mboka, aende alewe, aende alale. Hiyo ndio imekuwa kazi yake mwenzetu msee kwa pale lake Junior. Mbona pale akafika yani kiasi chenyewe hichi? Mtazamaji, yote tutakuja kuelewa pale upande wa pili. Yes, at least babu tu ndiye wanapiganga naye story kidogo kidogo wakati namba mwenzetu wako pale kazini. Yes, wako ile time ya lunch time, ni lunch break, unaelewa? Yani unaelewa 97th week mtazamaji ni zaidi ya mwaka na ama zaidi ya mwaka, yani karibu miaka miwili sasa. Asante. Aha, cheki. Right. Gurumisha gari, elekea kazini. Hiyo ndio imekuwa kazi yake Junior kila sana wakati, mpenzi mtazamaji. Nianze nianze. We buda, rada ni gani leo? Alikuja akapata pale ile familia ule dem iko hapa. Actually ni isavie tu, nakuja nikichukua dakika 2 tu. Just 2 minutes. Okay, you can have a seat. Sawa sawa. Yet. Mwanaume pale ni aweze kwenda kae chini. Hapa pale alipata ni ile familia ya ule bibi na ule binti. Asante. Mami, kabinti hapa kanachora Superman. We, niaje huyo ni Superman?
Like Superman?
Nampenda sana. We jamaa mwenye amanze mwenyewe anaokoleanga Central City vibaya sana. Sasa unaona?
I'm sure.
Ndio maana pale mimi napenda kuwatch movie zake. Na wewe nakujua, mbona upendi kuongea? Hata nimeshangaa, nilikuwa nadhani unakuanga mute. Sometimes lazima ukuwe mute. Ndio pale uweze kujua tena ambacho unahitaji. We mami, rada ni gani? Ni kweli manze venye unaongea ni ukweli.
लागे सो तन जाने।
Yeah. Only one who can bear the rest can know. Unasema nini? Nimeongea Kihindi nikasema kwamba pale Mungu anakuanga kila wakati mbele na huwa anawasaidia waja wake. Kwa hivyo na hapa kuna kitu moja pale mwenzetu alimwambia huyu mama.
Welcome.
Ili pale usaidike kwa hii maisha lazima utomoke kwa hizo nini comfort zone. Hiyo comfort zone ya kuamuka kila wakati unapigwa kama mtu ambaye hajielewi. Hapana mami, itabidi uamuke. Huyu mtoto manzi anahitaji life poa. Huyu mtoto anahitaji nini? Future smart. Wewe kamima.
You have a strong mom, don't you?
Yeah, you have a strong mom, don't you? Ama uonangi hivyo mamako manze anakuanga pale hivi madhe wa hoja. Kwa hivyo sometimes appreciate wakati na ambapo manze uko na mamako hapa. Asante. Na akaweza kumwachia yule kabinti pale vini kile kijitabu, na mara hiyo mwanaume akaweza kuhakikisha kwamba kumbe ameweza kwenda kajina akabaki hapa akimuuliza madhe, kwani huyo anko manze anakangaje? Walala rieta. Tudude upande ni wa India tata. Mambo namna gani area zenyewe? Already ukicheki pale area zenyewe hizi kuna kakumetulia vibaya sana tena zaidi. Safi. Lakini cheki kuna imbogi ikiongozwa pale hivi na kina Karaja wazi. Already Karaja hapa kwanza ni aweze kuoshwa mikono, ametoka pale hivi kuweza yani kunyora nini nini na kadhalika. Kisha na maana ukiona wako hapa mpaya ni mpenzi mtazamaji, hiki ni kikosi ambacho pale kimetumwa ili pale kiweze kwenda kusababisha mse fulani, lakini wako hapa pale viko wake kwa gate wakianza kuhakikisha kwamba kubwa ameweza kumuona ni yule mzee akichomoka. Cheki jamaa, yes, itakuwa Kenya nini, lazima pale vini ya shengwai buda, obey your lust, obey Rizra, lazima pale vitu tuweze kuiva jo. Ghafla yule mzee, yani mwanaume na ambaye pale ama yule mtu ambaye walikuwa wanamgoja ndio huyo pale mtazamaji, ni wakati na ambapo pale mwanaume anahitaji kuweza kuchomoka. Eh, ni aje wa cheki wako na nini, wako na picha ama ukipenda zile kamchogo. Yes, kamane haste goja gari TX ilichomoka mara yoyo niweze kuhakikisha kwamba kumbe pale hivi wameweza yani TX yenyewe wameweza kufuatana nayo, kisha na maana waweze kumpata aliye ndani ndani, kwa sababu pale kuna kitu ambacho pale wameweza kulipwa, waweze kuhakikisha kwamba kumbe wameweza kufuata mission. Unaona pale wanakeleshana, we buda, sifuate gari kwa karibu, unaenda pale bila kuacha, kwa nini? Cheki hati wana sweat, sababu wanajua pale kile kibarua na ambacho wanaenda kupiga baba ni kibaya hapa. Asanti. Rieta. Cheki maneno mosmos pale namna gani walijua upande wa pili FFC wazi. Hapa ni Hotel Icon, mambo namna gani? Hapa ndio yule mwenye ambaye anafuata alikuwa na come through ni area zenyewe hizi. Icon ama Hotel Icon ni hoteli kama vile Van City, mahali ambapo pale mnakuja kujibamba, alafu mazee mnachomoka mnaelekea zenyu. Safi. Cheki. Yes, mwenye ambaye wanamkujia ndiye huyu Yeman, ama huyu ndiye pale msemaji walikuwa wanafuata tata. Rieta. Cheki area zenye hizi mazee nakwambia pale mboka kazi inaelekea yani inaendelea kama kawa. Kuna wenye ambao pale wako kazi kivyo pale, mpenzi msomaji, place yenyewe ilikuwa inakaa kama mall. Ghafla cheki, kuna msee hapa fulani na ambaye pale anakuja akiwa amevaa mazee nini, amevaa pale viki cape na ameweza kubeba buruko fulani hapa pale na ambayo inaonekana he inakaa gitaa inakaa nini hii, ngoja cheki. Kisha na maana kwa upande wa pili kule chini chini, alafu mazee chukua nini, yes, katarumbeta. Kisha na maana pale vianza kukapiga. Nani yule? Ule mwenda wazimu ni nani? Ghafla tupate kairetu fulani hapa atambulikana kwa jina pale Rake Jazz, wakiwa pale yes na mamake atambulika kwa jina pale Rake Samaira. Already wako katika harakati ya kuweza kuzurura pale. Samaira hapa wakiwa na Jazz walikuwa pale hivyo wanazurura zurura ni ile za ghafla. Kamza ambaye ni target ndiye huyu. Huyu Kamza ambaye pale hivi unamcheki namba yako na YT YT hivi, huyu ndiye pale target yao magaidi. Na kwa sasa wanafaa kuweza kumfyetulia ni area zenyewe hizi kwa haraka sana. Unacheki huyu karao alijiondoa. Akamwambia Kamza, wacha nichomoke hivi afu na come through. Mami nataka hii. Wewe uko na kama hizi kama 10. Ni nini unataka ingine? Eh? Mami nataka hii hata kama ni ya 12. Niko sawa. Mimi nataka hii. Okay, ni pesa ngapi? That bob. Sawa sawa. Chukua kisalasa mpatie wazi wazi anko. Manze keep the change. Tutaonana baadaye. Wazi aniache bado uko? Awazi wewe ni nini? Tuende hivi. Imagine sasa pale kabiti hapa Jazz ndio kana muongoza nani Samaira. Cheki ghafla magaidi waliona ni ukweli, wakati ambao pale wale wanaume wawili walipatana wakajua sasa ni wakati. Ghafla amaza pale vi sema anza rasharasha oitu mzae hapa pale vini kamoja kakaweza kujificha kahoiti mwenzake na yeye wala cheki na wajali wanavuruga pale mtamaji. Inafaa ikuwe ni kama shootout ili pale isiweze kusemekana kwamba kumbe ni nani namba alikuwa target. Kamze ui walala makosa upande wa pili kule chini chini ui kamzae, na upande wa pili mami ghafla aliweza kufyatuliwa yake vile vile. Yet mara hiyo hiyo pale Samaira chini ye unacheki kwamba aliweza kuwa amemshika kabinti Upande wa pili ui kauguka kuamini gafura cheki, kuna mmoja kati ya magaidi aliyeweza kufyatua risasi. Sababu gani? Already kuna mtu mwingine hapa na ambaye ako na bunduki na ambaye hataki ujinga. Ghafla woi, ile risasi wakati na ambapo pale vima mimi aliweza kufyatuliwa ilikuja kumepita pale kwa bega lake ikamfyatua kabintie kwa jina la Ajaz mara yoyo. Makosa walala magaidi pale, chukua nini gari lao haraka upesi, hakikisha kwamba kubwa wameweza kuchomoka ni area zenyewe kwa haraka sana tena upesi. Walala Rieta Yetaya, mambo namna gani? Sorry, mambo vipi hapa kilio kwake mami manze, lakini kwa sasa hivi yet yakimwagika maji kutoreka ani kuzoreka ni tafash kwa sasa hivi. Lo, mambo vipi hapa? Waliweza kuelekea upande wa pili wapi? Yet kule kwa hospitali. Hapa tupate kama mi atabrika goja pale ra Waithira wa Moithirania. Kwa sasa pale Waithira Moithirania akaweza kuhusika kwa Bakube hapa na ripoti kesi venye ambao manze kukakua kukaweza kuhusika, kulikuwa na vita kali upande wa pili kule wapi mtaani, kukaweza kuwa pale vina vamizi moja kubwa sana na ambalo lilikuwa na kikosi cha kigaidi na ambacho bado hadi sasa hakijaweza kujitoa. Imagine. Na kwa sasa amini usiamini, kuna watu wengi na ambao wakaweza kuadhirika, ikiwemo pale kabinti mmoja na ambaye pale akaweza kufyatuliwa risasi. Wololo kairetu maiti mama yake vile vile hajaweza kujisikia tangu pale kuweza kupatikana na butua ya yale maneno. Imagine. Ghafla tupate kikosi fulani hapa pale, mpenzi mtazamaji, chake mjinga tabrika ngoja pale lake Mahesh. Mahesh na kikosi chake, huyu ndiye alikuwa ameweza kutumana aini kadhaa nigakua au kamzai mazee kamweza kukufa, kalikuwa kanataka kutuletea nini stori zake za kisiasa. Aha. Cheki magaidi nao bado ni ile vurugu. Sasa ni waweze kuchimba kaburi sababu kuna mmoja wao na ambaye ameweza kuiga dunia. Sasa ona, hii ni story gani watu wangu? Ha?
ਹੋਰ ਕਿੱਥੇ ਜਾਂਦੇ ਬਾਈ?
Ulikuwa unataka tufanye nini? Eh? Ulikuwa tufanye nini wewe? Hatukuwa tunajua kuna polisi. Ni ati wewe. Unaona pale kulikuwa na counter firing. Nani alikuweza kufyatua? Buda, wewe unafikiria story na counter firing. Mimi nafikiria kuhusiana na my childhood friend ambaye amekufa hapa. Cheki, niwampige, yani niwapige simu. Yaani anze buda.
ਲੱਗੇ।
Ya, simu hata inalia. Ngoja wacha tusikie venye ambavyo mnene atasema. Cheki. Tuweze kumpigia pale vini nani? Kapie. We, niweza kuambia mswahili nipigie simu buda. Sasa maze kulikuwa na mse fulani na ambaye alikuwa anatufyatuliwa marisasi. Mmoja wetu hata amekufa, mwingine ameumia begani. Nani alikuwa anafanya vile? Chukeni sana. Mimi siko karibu na polisi na hata hawezi wakanipata. Yet mnene, inasemekana kwamba pale katikati ya wale wanne mmoja wao amekufa. Huh.
पे हमला।
Haina shida. Wacha mmoja akufe. Yet at least kwa sasa pale tumeona kazi yetu pale, hata tutalipa watatu. Cheki. Ye. Mambo namna gani? Gajagiri hapo pale Mahesh anasema vizuri kwa Bakube, yani Mahesh yani yet akaweza kusika kwa Bakube, anafurahia sana.
काम अब
Wewe wanaume maze, kama umemaliza kazi mlero until pale mimi niweze kuambia pale mkuje. Kisha na maana pale ni kuambia mkuje hapa manyumbani, mkuje straight, msipige kona. Sawa sawa. Ndio baba. Niache wewe. Cheki. Imagine kwa sasa pale ripoti ya kabinti sasa ndio imeweza kushika vyombo vya habari. Inasemekana kwamba kumbe kabinti mazee venye na mazee kalifyatuliwa ni ile risasi ni baya sana. Kuna DCP Karana Sarae na Karana Seri na ambaye pale akaweza kukuja upande wa pili Karana Sarae akaweza kukuja upande wa pili area zenyewe hizi, naye mwenyewe ndiye ameweza kupatiwa nini investigation ya hii kesi. Asante. Ehe, mara hiyo hiyo jamaa mwenyewe pale hivi akaweza kusema kwamba akipata ripoti yoyote wataweza kuleta story. Mwithirania anasema hapana, mimi nina imani kuna kitu baya ambacho kimefanyika. Cheki. Right. Waliweza kuingia upande wa pili kule ndani ndani. Ye. Aha. Inasemekana kwamba pale kabinti amekufa lakini mamake bado hajaamka. Bado hajajua chenye ambacho kimeweza kuendelea ni area zenyewe. Asante.
ਸ਼ਨਾਖਤ ਤੇ ਫੈਮਿਲੀਜ਼ ਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਕਰਤੇ।
Aha.
Sir.
Yeah. Did you send the message to the family? Hakukuwa na watu wote, almost everybody.
ਜੀ।
Ni isipokuwa tu mamake yule kabinti ambaye akaweza kukufa. Okay, niambie mengi zaidi.
ਸੇ ਵੀ।
Hatuna information yote pale, lakini family member ni mmoja tu, ule binti peke yake, ali ule mami peke yake.
Find
Kabinti hakuwa na familia nyingine wala la.
ਇਹ ਦਾ ਵਹੀਕਲ ਆਇਡੈਂਟੀਫਾਈ ਹੋਇਆ?
Sir, still searching. ਤੇ ਸਰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਆ।
ਹਾਂ, ਦੱਸ।
Sir, this patient Kiran Kaur and her daughter who expired
Right. Inasemekana kwamba kumbe ule wakati ambapo pale kulikuwa na ile story yote, inasemekana kuna simu fulani na ambayo ilikuwa inapigwa kutoka mtaa.
into
Na ile simu saizi venye ambao wanazungumza bado hawajajua inaenda wapi.
Yeye. Kwa hivyo bado wanajaribu kuweza kufikiria kwamba kumbe ile simu ni ya nani na nani anaipiga na anaipigia nani. Wazi. Cheki. Mazee hapa Waithera Mwitherani anasema ni kweli kabinti fulani mazee akaweza kukufa hata moja pale Rajaz ekiye Jazrini Jaani Jazrini Jar. Yeye we. Mliwadi kabinti kamutaritha. Hii anyways kazi yetu imeisha. Kwa hivyo tulipwe hiyo story tumalizie, au sio watu wangu? Niguo baba. Imagine. Lakini huyo jamaa hawezi akarudi. Anaweza akarudi, hawezi akarudi. Sio?
ओए क्या कहते हैं तेरी पंजाबी में? ओ मिट्टी वाली कहावत, ओ मिट्टी पाओ। और बच्चे पे तो मिट्टी भी कम लगे है ना।
This way sir. Sir,
एक और हैरान करने वाली खबर हॉस्पिटल से मिली है कि जिस बच्ची का देहांत इस घटनाक्रम में हुआ है, अभी तक उसकी मां की पहचान नहीं हो पाई है।
साला आज तो चौके पे चौका लग रहा है। ए, चुप चुप चुप, सुनने दो।
ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ sir?
This is Samaira.
क्या हुआ भाऊ?
अबे क्या बताऊं, ओ किसने गोली चलाई थम दल्लो ने? थारे भाई को किसी और ने नहीं, हैरी ने मारा है। जानता है हैरी कौन है? हाकम सेखो। सुन रखा है नाम थम चिल्लड़ों ने, हैं?
Iza iza. Wazi.
बेटा
Mambo namna gani sasa?
बच्ची और मैडम के खातिर। मैडम का नाम है समायरा।
Samaira?
Wazi. Already mambo namna gani? Ukacheki kwamba pale yule mwanaume ye akaweza kumjua pale ni yule dem atabuka kwa pale yake Samaira. Aha. Na akaweza kusema kwamba kumbe boy wake ama bwanake ni yule Junior. Na ambaye kwa sasa pale wameishi kumuogopa. Junior ameishi kuwa ni mmoja kati ya wale mawazimu na boja isikia pigano za underground. Mwanaume anasema kwamba kumbe la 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 anazifahamu na anazielewa zaidi ya sana. Wazi. Rieta. Cheki mwenzetu mse kwa pale lake Junior. Huyu Junior ni nani wewe? Huyu Junior mazeni mmoja kati ya Frankenstein monsters. Wenye napo unasikianga kivuruga na vuruga kila kitu. Huyu jamaa mazee ananga huruma. Akama pale vini chapa ilale, chapa ilale. Unasikia? Cheki. Hapa mazee kwa vita za underground jamaa pale vi mwenyewe. Ye. Wakati alikuwa pale yeye anafanya kazi. Kazi za underground, kazi pale vi za nini? Boxing na zinginezo. Jamaa alikuwa anazifahamu vizuri sana tena zaidi. Rieta. Wa wa wa. Ye cheki mabare pale na kuambia mwanaume manzi kuziangusha yote manzi kwa kina kuanganika masosa. Cheki kama ye saitani muraihu. Ye amka. Yeah. Wagwang Mr Junior pale vi mwanaume manzi chunga sana na yeye kwa sababu pale hu jamaa yes ndenda golimo hape ayakai baba ujamaa manzi anaweza akakupiga design nyingine pale vi ukiamka hapo unabaki pale vi mtu ambaye amepitiwa na samaki na ambao pale ni mla watu goto wasio oya itekelia ng'ombe gotino.
ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ।
Ye mwenye pale vidi iliko undercover soldier. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake pale, ilikuwa alikuwa expert wa ile kazi. Round up kick, yani round up kick safi. Jejeje.
Killing machine.
Aha, yet ukasikia vipi? Jamaa mwenyewe pale kwa kazi zingine kama hizi alikuwa anazitekeleza vizuri sana tena zaidi. Yet ni kama kungekuwa pale hivi no mistake hata kidogo hivi, jamaa alikuwa anaitumbua ama pale hivi anapita nayo vibaya sana. Yet lakini kuli jambo moja lilifanyika na ambalo pale likaweza kumchomoa area, sababu huyu jamaa sasa hivi Junior Ni one of the most wanted criminals, yani criminals sasa hapa India. Akipatikana tu hivi pale na serikali, mara hiyo pale hivi serikali watakuwa yani wameshika moja kati ya zile big fish na ambazo hujaiona. Makosa cheke walala Mr Junior awe buda shika zako pale vigai ni mwakiuraga mwana wa Meru, sababu huyo mwanaume pale anaweza akafanya kila kitu, borake tu ahakikishe kwamba nyinyi wote maiti. Tagithaitha ndagithaga ndurika we usicheze na Junior.
आएगा थारे लिए
Mimi namjua vizuri. Sasa heri mimi namjua, nyinyi mumeharibu maneno, sababu itabidi tu tumediri na yeye. Ye akikuja hapa India ama akijaribu tu kufikiria kurudi, elewa pale jamaa ametoweka kwa muda, akifikiria tu kurudi itakuwa mbaya. Cheki boy wake hapa mtaji kwa jina pale Rakarim anapiga piga simu upande wa pili akibadilisha laini ili at least amfikie mwenzetu. Akimpigia mwenzetu amwambie kwamba bintiye, ukasikia pale Samaira ni bibi yake, bintiye mwenzetu pale kairetu kwa jina Jazz maiti. Munene, bado kuna simu inasemekana inapiga piga kutoka area zenyewe, hatajulikana ni ya nani. We munene, ni aje?
Please hold on.
Kuna simu na boy inapiga, yani inapatikana, yani inapigwa pigwa kutoka hapa inaelekea side za Armenia, lakini bado inapigwa na different numbers. Yani akipiga na hii namba next anapiga na ingine. Simupigie munene, mumwambie pale kuna noma. Wa hapa mazira kwambia Saranya ame pale Saranye ameweza kujua kwamba kumbe ni kubaya pale Karan. Aha.
I will call you later.
Ya, nitakupiga baadaye tafadhali. Wacha didi na kesi na boy iko hapa. Ikeri, yani hii kesi imekuwa nyingine noma. Munene nasemekana kwamba yani DSP anataka kubonga na wewe. Munene, mimi naona pale vini kama kuna noma. Emazi.
ਇਸ cell tower ਤੋਂ ਕੋਈ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਅੱਡ ਅੱਡ ਨੰਬਰ ਤੋਂ ਫੋਨ ਕਰ।
Ya, kuna mtu ambaye amejaribu kuwa akipiga simu upande wa pili side za Armenia. Nitakutumia namba yenyewe kisha na mara tuijaribu. Lakini mimi naona niko 100% sure huyo mwanaume ni yule tunatambulika kwa, yani anatambulika kwa jina la Junior na ambaye anapigiwa simu. Cheki mwenzetu naye ndio huyo amefika upande wa pili kule manyumbani. Kasimu kake leo hii mazee kamekuwa kana charge hata kidogo, kwa hivyo ni aweze kwa connect upande wa pili kule kwa laptop kalivunjika mazee upande wa pili after kugongwa kwa screen. Ghafla wacha ingie upande wa pili mazee kwa mitambo akapata oo. Leo mazee side za India kimeumana kimedhokana sababu gani? Yes, cheki alipata pale ni ile video zaidi ya sana pale via akaangalia na akaona kwamba pale aliyekuwa miongoni mwa wale na ambao wakaweza kufyatuliwa risasi ni bibie ailetwa tabuka pale yes Rasa Maira. Akakumbuka pale ile miaka manzi akiweza kumproposia kama mi manzi na akaweza kuwa amemwambia pale vi uko na ujauzito nini nini na kadhalika. Sasa ule ujauzito ndio huo, binti ameuawa. Yet na mwenye ambaye amemuua ako upande wa pili wapi? Side za India. Jamaa nakumbuka pale wakati na ambapo pale hivyo aliweza kumpata mtoto. Cheki jamaa pale hakuwa anaondoka karibu na bibie, mtoto ni wake Kai wakwa muraga. Nywe ni mwayegesa, mumejikosea sababu nitaweza kujipata hadi upande wa pili India yenyewe. Cheki already inasemekana vipi? Mahali ambapo ile simu ilikuwa inapigwa ishajulikana ni wapi, kwa hivyo makaro wa area zenyewe wameshatumwa. Cheki mzitu pale chunga sana ye makarao kuingia ni area zenyewe wa alipata empty house. Ati age akosiaji, hebu tafuteni huo mwenda wazimu. Huyo jamaa akijaribu tu kufanya jambo lolote itakuwa ni mbaya. Huyu ni mwana Indian Embassy, hadi Indian Ambassador na ambaye ako hapa upande wa Armenia. Mpenzi mtazamaji, cheki mazina kwambia search yake mwanaume ndio pale imeshika upande wa pili hapa side za Armenia, sababu nikakwambia kwamba jamaa alichukuliwa kama threat, alichukuliwa pale hivi kama terrorist kwa muda mrefu sana, tena zaidi ikabidi pale hadi ameacha ile kazi alikuwa anaifanya na akapotelea upande wa India. Sasa cheki mwanaume ndio huyu pale na kimurenga mazisema kanyagilia mafuta pale hivi, ameweka gia nambari 5 akiongeza pale hadi venye tu gari aina ya 7 angeka ya 6 na 7 pale ndio aende, yani aweze kwenda haraka. Cheki mazivuta ni kuvuta upande wa pili kule barabarani Armenia. Mwanaume pale ameweza kuona tu kitu moja, si bibi yangu pale hivi alikuwa upande wa pili India, yani India side zenyewe, na binti yangu pale hivi ameangamizwa upande wa India. Aliona vizuri hapa akipatikana hapa Armenia inaweza kuwa ni tafash. Kwa hivyo ataweza kuhakikisha kwamba kumbe jambo la kwanza ametafuta njia ya kurudi upande wa pili side za India. Walala we, nimesema pale stories zingine ziache kuzimazima, simameni hapa lugha ya hebu ona wazee, inasemekana kwamba kumbe kuna goli ghafla upande wa pili side za Indian Embassy, upande wa Armenia. Yes, mwanaume ndio upande alifika. Cheki, nataka CCTV footage zote za kusema kwamba pale vitu tuweze kuelewa kunaenda namna gani. Cheki Indian Embassy hapa side za Armenia, mwanaume pale vinde huyu anakuja akimachi design nyingine uzaiona. Walala, aha, Block all entries and exits.
block ਕਰ ਦੋ।
Bye bye bye.
Nyata. Ei ei. Mwanaume pale vile aliinua mikono juu.
Made from cellular towers.
Ya, na kusikuwa na mtu tena ambaye pale atachoma. We, piga magoti gasia. Mimi ni mwana Indian. Nataka kurudi upande wa pili wapi? Side za India. Ye, ati Mohidi wachukue pale vi nini? Yes, ni passport yake mwanaume kwanza ni waweze kupitia na kuthibitisha kwamba ni yeye. Aha, Jaising Chema. Kajamaa kuangalia ati Jaising. Kile kikio kile turetha. Junior uza finya pale alamu bio. Cheki hapo upande wa pili India nako manze kameshika vibaya. Sababu gani? Lazima pale waweze kuhakikisha kwamba kubwa wamemlinda pale bibie mwenzetu. Kaile tukoja pale Samaira, cheki hapa pale Indian Embassy upande ni wa ani upande ni wa yes Armenia. Munene alikujua mbio mbio. Yes, akaweza kufahamisha namna gani? Wololo. Rieta. Mambo namna gani? Story mambo vipi hapa? Cheki jamani cha bunduki. We, weka bunduki chini.
On your freaking knees!
Easy boys.
Wa, mambo namna gani? Indian Embassy, yani Indian Ambassador alikuja. We, turudi sisi kama wakara wa Armenia. Hii maneno acha tumalizie tu papa hapa. Safi. Right.
Back to India, please. Let's take him in.
Wa, cheki. Ikasemekana kwamba kumbe jamaa chukuliwe na mara hiyo hiyo apeleke upande wa India. Hivyo ndio mwenzetu alikuwa anataka. Jambo la kwanza ndio aweze kupewa ruhusa at least ya kuhudhuria, yani ya kuhudhuria mazishi ya binti yake. Jambo la pili, nyinyi mtaelewa. Rieta Junior, Junior ndio title ya filamu ukilipenda ndugu mpenzi mtazamaji wote, basi katonzo kaswa ya GCTV Impact, funga safety belt yote tupite rada fomu imetulia vipi?
हाँ, अभी
Safi.
से
India pale maji hapa ndiko kombe pale vika meshika.
Most wanted ने खुद गिरफ्तार। जी हाँ, Junior ने आर्मेनिया में मौजूद इंडियन एम्बेसी में खुद गिरफ्तारी दी है।
Wasikia namna gani? Already inasemekana kwamba kumbe pale mwanaume hapa atamrika koja pale lake Junior, na ambaye inasemekana kabinti wake ndiye akaweza kuwa ameangamizwa pale na kile kikosi chake Mahesh.
पर
Oh oh, amepatikana upande wa pili side za Armenia na amerudishwa upande wa pili area zenyewe hizi faster tena. Na wale makaro kutoka upande wa pili wapi? Side za Indian Embassy upande ni wa Armenia. CBI. Cheki. Hapa pale tuweze kupata pale vini huyu nani mdosi CS atabuka koja pale na Kunya. Kunya. Yes, Kunyiha. Hey, jina gumu. Kunya samani. Kunya akaweza kusika kwa Bakube yeye mwenyewe pale mzee. Ukimcheki pale vile vile pale msemaji Jai Kunya akaweza kusika kwamba alikuwa anajua vizuri story na nani mwanaume kwa jina Junior. Na akasema kwamba pale Junior ndio aliweza kupotelea kwa kazi ya kikarao. Alikuwa ameweza kusababisha zaidi ya sana. Kwa hivyo venye namba pale vya ameweza kuletwa ni area zenye hizi, ataweza kusurubishwa zaidi ya sana, ataweza kupelekwa pale kotini akesishwe kesi na ambayo pale itakuwa imesememiwa yet na serikali yenyewe, na aweze kupatikana haki, iweze kupatikana haki kwake mwenyewe, yani kwake mwenzetu hapo. Cheki. Right.
Most wanted criminal Junior ने आर्मेनिया में सरेंडर किया।
Right. Tunaelewa kwamba pale Junior mmemtoa upande wa pili side za Armenia na mtamleta hapa mmemkesishe. Story na binti yake itakuwa aje? Ikasemekana kwamba kumbe hii story inaweza kuwa hata maybe haijahusiana pale na nani? Na Junior. Ukicheki upande wa pili CBI Black Site, baba kameshika. Mwanaume pale hivi amefungiliwa, anapigwa vita ingine pale hivi hujaiona. Ungeshangaa pale hivi ni vita nini? Na jamaa mmoja pale hivi ukasikia. Yes, aliweza kupatiwa pale nini? Document. Mtazamaji, kuna document fulani na pale hivi akaweza kupatiwa na ambayo ingeweza kuweza kuwatoanisha ni wale wote ma CBI agents, sana sana pale Indian agents na ambao pale wako undercover, na ingekuwa mbaya sana ingeanguka pale mikononi mwa magaidi. Kwa hivyo kwa sasa pale lazima mwenzetu aweze kuhakikisha kwamba kupe ameweza kuichomoa mali namba hapo ilipo. Asante. Cheki jamaa mazira kwambia pale mabali machuma zingine dead dead lazima apatane nazo hapa kwa njia namba, yani kwa njia moja ama ya pili. Wazi. Cheki. Ha? Gathia. Gasia wewe. Ha? Mwanaume. Ha? Waithira hapa bado anazidi kuuliza, mko sure mtamushika Junior after pale bibia, yani binti yake kukufa? Ngoja, ilibidi pale Jai Kunya aweze kuchomoka, yani Kunya aweze kuchomoka. Sio Kunya wa Maniu, anaitwa Kunya. Cheki. Rieta. Hapo pande wa pili pale nakwambia Karan Akwa pale asimamia kila kitu manze kikiendelea. Mwanaume pale amepigwa vita ingine manze ya Kamensi. Hakuna kitu ameongea. Mbona aongee? Cheki. Anakumbuka upande wa pili manze. Wakati ambapo pale mpenzi mtazamaji kaliweza kuumana. Jamaa mwenyewe aliweza kusema kwamba kumbe anataka kuweza kwenda retire. Na kwenda retire alimpata Jai. Kumwambia Jai anataka kwenda retire, Jai akamwambia ndio sawa sawa, kama ni retire basi haina shida. Era mwenzetu aliamua kwenda retire baada ya kusikia bibie ama fiance wake saizi pale ako na ujauzito. Kwa hivyo akaweza kumwambia Jai. Jai alikuwa ni mdosi wake. Kuambia Jai, Jai naye pale akaweza kumwambia pale nini, kuna mission moja ya mwisho na ambayo mwenzetu ataweza kuitekeleza. Ona sasa, yote pale mwenzetu anaikumbuka. Ye ye ye.
Sir, I want out.
ਜਿਹੜਾ ਜਵਾਕ ਨੂੰ ਚੱਲਣਾ ਸਿਖਾਉਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਜਵਾਕ ਦੇ ਚੱਲਣ ਦੇ ਰਸਤੇ ਵੀ ਤੈਅ ਕਰਦਾ ਹੈ।
Yeah. Riet.
ਬਣਾਈ
Alimwambia namna gani? Mishoni ni moja peke yake sasa hivi. Na hii ni mishoni ambayo pale wewe nakuambia najuanga nikikutuma pale mahali ambapo kuna vita unakuanga tayari ready all the time. Lakini kwa sasa mwanaume, chenye ambacho nataka ufanye niweze kwenda Mumbai for a simple exchange. Ukifanya ile simple exchange mara hiyo hiyo pale kijana utakuwa sawa. Na mwanaume pale akaweza kuingia upande wa pili Mumbai Korogosho. Lakini Jai akapiga yani simu kwa wadosi wake. Akamwambia kwamba pale mwenzetu hapa Junior anataka kuweza kuretire. Napo ndio aliweza kupeana orders kwamba huyu jamaa aweze tu kuzimiwa wapi upande wa Mumbai India. Just imagine, ona kuna sniper hapa mazee amengoja pale ni ile exchange tu iweze kuendelea hivi, aweze kufyatua marisasi mara hiyo pale awangamize wote watatu kwa njia moja ama ya pili. Asanti. Cheki. Rieta. Mwenzetu ndio huyu aliweza kupatwa ni nini? Ni ile bahasha sasa, aweze kuangalia nini ambacho kilicho ndani. Sniper akaona kweli ni kwamba mwenzetu ameweza kupoa pale ni nini? Ni ile yani ni ile burugo. Kusema vile akaamua vipi? Okay, ako nayo sawa, take the shot. Ukisikia take the shot, kagaidi aliona akamwangamiza madhi na muzae. Mwenzetu pale akiwa amezubazuba alitukia, ndio huyo mimi kafura alinywes. Hivyo manze ndo jamaa mwenzetu aliweza kuepuka risasi. Cheki. Right. Asante. Ona sasa upande wa pili sasa amepigwa lakini hajaongea chochote. Ha, mali reke ndimuonie. Buda, mimi siamini. Huyu jamaa tumempiga hata si wenyewe tumechoka. Ha? Alafu na expect atabonga, hata hakai kuongea huyu. Huyu anakaa wazimu. Dana kwa alionake. Ni atia.
ਬੁਲਾਉਣਾ ਤਾਂ ਹੈ, ਪਰ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਆਪਾਂ ਨਹੀਂ, ਉੱਪਰ ਬੈਠੇ ਨੇ।
Yeah, we want him to confess, not for us but for higher authorities.
send
Mazi, jamaa apigwe ghafla. Jai aliingia. Yes. Kuingia ile zenyewe manzi akaona vipi basi? Nipeni time na huyu mwanaume. Wacheni deal na yeye na wewe uma. Ni atia. Yes. Wewe buda boss wewe. Tulikuwa tumefikisha na hapo, si ndio? Sasa ulikuwa unadhani umepotea buda. Unajua sasa sisi ndo tulikuwa tunafanya kazi yenu nyinyi wenyewe. Nyinyi wenyewe ambao hamtaki mikono yenu iweze kuwa chafu, sisi ndo tulikuwa tunafanyia kazi. Ha? Kijana wewe, niliambia Mr. Dior.
12
Wewe mwenyewe pale unafaa kuwa street dog.
ਨੂੰ
Na sasa pale hatufai hata kukupatia maziwa. Na dogi na bado inabweka. Hiyo sio dogi, hiyo inafaa uwawe. Hiyo ni T9. Na ni njũru mũno. Ni atia? Aha. Wa ikasemekana mwanaume bado azidi kuweza kupigwa mabari. Pigeni huyo mwanaume pale until aache kupumua. Shono masi. Mazi, before tumpeleke mahali ambapo tunahitaji kumpeleka, jamaa asionge. Wa na jamaa mazi akaweza kurudishwa ni area, wajika wakaweza kurudi ni area zenye. Sasa ni wamtwange morio hadi pale jamaa onge. Ngasia mwanaume. Ha? Ngapendo susu. We kafra. Kuliletwa barua. Ilo na leo ni yake. Cheki. Kuangalia ile barua pale hata kajamaa mazeka Karan kalishtuka. Ati kwani tumeshika nani leo? Kale utwanyita. Tumeshika nani watu? Ah, goma. Cheki. Niweze kuchomoka upande wa pili mazee. Karan aweze kuchomoka upande wa pili. Yet aende kwake rali, kwake mzee kwa pale na Jai. Yet kukuja Jai. Cheki munene kubaya.
ਕਿਤੋਂ ਕਰੀ
Shika hiyo. We didn't expect this from the authorities. Orders zinakuja pale kwa mtu mmoja na pale ana take care of huyu jamaa.
Stand officer, ਪਰ ਜਿੱਥੇ ਇਹ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉੱਥੇ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਡਾ ਟੌਰਚਰ ਹੈ ਇਹਦੇ ਲਈ।
Right. Aliambiwa usijali, mahali na ambapo unampeleka huko ndo kuna ile tocha kubwa zaidi yenye ambayo umempea. Tocha gani mtazamaji? Ndio hii.
Bibi ako hapa pale mtazamaji anamzika bintie. Amekaa kwa mvua ananyeshewa tu. Anakumbuka wakicheza na kabinti upande wa pili kule manyumbani. Yes, wakicheza na yale maji. Sai ananyeshewa na yale maji na hata yani atetemeki. Kabinti mwenyewe atakanyeshewa mazika ni sanduku lake tu litanyeshewa nyeshewa. Just imagine. Mtoto wa miaka 6, yani miaka 8 mtazamaji. Wala la. Yaani miaka 4. Safi. Mwenzetu aliletwa na nini na gari la makarau kwanza. Gakoma. Kuja hapa ghasia mwanaume. Ya. Wewe kuja kwanza ukapigwa na butoa. Kapigwa na kichapo kimoja kikubwa sana mazee cha kumpoteza binti. Ndo sasa pale hivi utaweza kuropo kwa kila kitu. Ngoja. Oi. Mwenzetu ndo pale vina kwambia kanyagishwa kama mtu mwenye namba pale vina anaenda kupima mahali shamba. Oi, makosa. Wa mwenzetu alifika. Ona sasa. Manze kabinti ndo huyu manze ameshakufa. Manze ndinaona mwega. Sioni we vizuri watu wangu. We, ona huyu. We nyina woria Samaira. Hautaki hata kuniangalia cheki. Jamaa pale vijaribu kuweza kupanguza panguza ni yale maji. Wapi? Oh oh. Kabinti haonekani vizuri mtazamaji. Haonekani pale vi design poa. Imagine kwa sasa Mandrika alikufa. Kifo na ambacho pale mtazamaji mtoto mwenyewe hafai atakufa. Woi, jamaa anajaribu kuamka wapi? Kuja hapa ghasia. Nyang'ao mkoza adabu eh. Unadhani hapa tunakuweka? Kuja ukakule kichapo ama kifungo chako cha miaka 25. Ghafla kabinti wakati na papa alifunguliwa, mami ndio aliweza kukumbuka, iya, kabinti wangu anakufa. Kabinti wangu ana mazee anazikaziwa maka itika ikoma. Wacha ni joke. Mazee mbona mnizikie kabinti? Hata nyinyi mazee kweni na huruma. Wapi? Cheki. Ghafla aliona mwana mumewe. We unaenda aje bila kuniambia? We dekia, we daktari, niachilie wewe pale nas Jude. Gadhia cheki madhi mara hiyo pale nakwambia ni haraka. Mwanaume na akaona bwana ingejokere mtumia wako. Fuga mtu pigu. Tulifugana ya maisha hii ya haga haiwezi jali. Koja makaro sasa ndio kona kazi na wana, na wale maani yes, ya kuweza kuwatonisha hawa wawili. Cheki aliwatoanisha ndio, lakini bado kama mimi anaona bana mturi ni wako ati wito. Bwana ni wangu sio bwana yetu, wacha nimfuate. Ukawani. Oi. Makosa. Just imagine. Baba ni kubaya, dadi ni kunoma. Wololo.
ਤਬੀਬ ਕੋਈ ਨਾ ਵਾਹ ਵੇ ਨਸੀਬਾ, ਤੇਰਾ ਖੇਲ ਅਜੀਬਾ, ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਖੋਲਣਾ ਜਿਹੜਾ ਦਿਲ ਦੇ ਕਰੀਬ ਆ।
ਨਸੀਬਾ ਤੇਰਾ ਖੇਲ ਅਜੀਬਾ ਤੂੰ
Lo, manzi akimwagika maji yani kuzoleka ni tafash mtu wangu, kumaanisha kwamba kumbe pale hivi mami atalilie juu ya kaburi kuna kitu cha maana na ambacho pale hivi angekifanya. Safi. Tudunde upande wa pili sasa, mwenzetu anasafirishwa aweze kupeleka upande wa pili wapi? Kule kotini. Kama mina yako upande wa pili mazee. Makarao hapo wanasema mazee ati kama mimi aliweza kupendana pale na Madara. Sasa mazee ona results za Madara zimemchukua nani kabinti. Cheki. Hawana wako upande wa pili kule kwa gari wanasema namna gani munene. Ndio huyu jamaa tunamleta upande wa pili kwa High Court directly. Tutakuwa hapo kwa dakika 20 peke yake. Hii ndio watu wakija dakika 20. Ni atia.
Sure sir.
Right. Huyo jamaa wakaweza kupewa onyo. Mumwangalie vizuri sababu huyo jamaa mazetu akiweza kupata tuka nafasi amutamuona tena. Hivyo ndio mnafaa mjue.
ਦੇਖ
We, mami, pole sana.
ਲੱਗ ਰਿਹਾ
Mazi, usidhani pale vi story yote haijaisha. Ishaisha. Mazi, hakuna kitu kama hicho pale kama kuanzisha maisha tena, lakini ichukue kama another chance.
ਰੱਬ
Binti yako amekufa, mume wako naye amepelekwa gerezani, enda uolewe tena. Ajia maisha weru. Nini? Mbona ni kirito kithia? Anza kazi ya yani kazi mtaani, kuosha barabara. Baada hivyo polepole tafuta kazi nyingine ambayo itakulipa vizuri. Na nimekuambia, ha? Illusion. Mtoto wangu. Kulea mtoto sio easy. Kulea mtoto sio rahisi na kuambia cheki. Msafara nao ndio huu mazuri unambeba mwenzetu pale hapa Junior. Junior aliona hapana. Leo ni igoti-inĩ mũrandi wa radie kinya. Hiyo Milimani High Court sitafika leo. Cheki. Rieta. Mambo namna gani? Kule kwa bypass. Mambo namna gani mwenzetu aliona hapana. Gari hizi gari zimeenda sana. Hizi gari zimeenda sana bwana. Mbona ziende hivyo? Mimi hata sifai kushinda hapa nikisumbua na nyinyi. Nyinyi. Cheki, aliwapigia mahesabu. Ha? Ha? Wewe hujui bwanangu wewe. Huyo mwanaume mazee nakuambia hata hizo news na vifo vyake zote zote ni illusions. Wacheni waambie ukweli. Cheki mwenzetu anapiga hesabu. Bunduki ndio hii. Okay. Right. Lakini yeye mwenyewe hayuko hapa kuwa punish. Yaani kuwa punished.
Hapa kuwapunish wale magaidi. Wale wote ambao wakahusika katika kifo cha yani mwenzetu. Ikasemekana jamaa amebakisha dakika 8, dakika 8, dakika 8 ni mingi sana, nitakuwa nimeshawa wamalizia. Wa cheki. Ui, washatia gasi. Baba ni kuba gasia. Bunduki ni ya kazi gani? Marisasi mazefi tu nini? Dereva. Dereva basi sema cruise ma control. Mwenye namba pale vile alikuwa makanga. Hapa ni aweze kushikilia steering wheel. Ghafla mwenzetu pale na kuambia hapa mazee kupeleka wale makarao. Oi. Makarao alishangaa kwani kumeenda vipi? We, toka gari. Kwani rada ni gani? Jamaa ameanza uvurugu upande wa pili huku nyuma nyuma. Niki gari yetu yake na sawa. Mbona wao hao wasee wanatudanganya ati kuna vurugu? Ghafla. We yakai. Ase. Goza. Shikanishweni vizuri. Bado. We, jamaa alitolewa ndani ya gari. Sasa mazeno yani wale makaro wengine waliokuwa kwa escort wakajua ni kubaya. Kaja gari nalo ndilo hilo. Sema mazee kupiga mbingiriko style wa chini. Kumbe ilikuwa serious. Cheki. Wale wengine wakaweza kuona kweli jamaa ashikwe, asiachiliwe aende mahali, takalekelelio kuachiliwa jamaa mazini kujiroga. Cheki. Wajinga wakuja pale na mabunduki. Yes, na pale mtamaji pale mabunduki ni kitu moja baya sana tena zaidi. Cheki kagaidi ama pale vika kakarau. Sasa inasikia tu vumbi vumbi moshi baba naona red. Wa mami anajua tena ambacho mwenzetu amekuja kufanya. Amepoteza binti. Kumaanisha kwamba atafanya kila kitu, kila jitihada. Wale watu wamehusika wakipata cha mtema kuni. Cheki alichomoka. Nenio sio hii? Ndio mimi huyo eh? Mlikuwa mnadhani pale sitawapata. Ndio mimi tata. Wala la. Junior mwenye nako na pingu. Usisahau vile mtazamaji. Hizi pingu mazee nakwambia pale mtu yote tu ajaribu azitoe. Watakipata cha mtema kuni. Eh. Goda. Wa, cheki tukarau. Mazee nakuambia hii nyangawe inakuja kutuleta ujinga. Ngoja. Umai. Chomokeni. Ghafla. Wase. Baba. Ah. Je. Fyatua fyatua watu haraka haraka. We msifyatue, tunamutaka akiwa uhai. Oh, thank you. Kama mnataka nikiwa uhai, twendeni sasa. Ah, ndimuanga ni hegegai. Nikiwa uhai ni pazuri kwenyu. Ngoja. Na mimi kuwa uhai nitawatesa mshangae. Nitawahangaisha muweze kushtuka. Ngoja. Ah? Ngoja ngoja. Nani huyo? Nani ameniguza? Yaani unanionja pale vi kwa uso. Ah? Ay. Kasi ya wewe mzee bwana ume. Ah, cheki kaidi. Waya kai jamaa alifyetua akatoa pigu basi. Unidimekuda buda. Aya kai. We. Jamaa kupika moja mazune na mbali. Baba ni kubaya. Oi. Kaniangae. Wagwang. Walala. Fyatua marisasi. Nyinyi na nyinyi. Sitaki kuwaua. Ni moja moja tu. Miguu at least kauzito kidogo. Yes. Bega bega mkono. Bega bega mguu mkono. Manze buda mimi sina wasiwasi oya. Ha, lakini wewe, ha, inywe nyinyi kwenda gasia. Nyati yawe. Mimi sitaki story zenyu. Naenda manze kuwatafuta wenye namba wakahusika katika kifo cha binti yangu. Au ndio ataweza kujua pale vini nini ambacho kiliweza kufanyika pale wakati na ambapo yes watu waliweza kucheza na mimi wakati fulani. Ngoja. Right. Mwanaume sasa ni kanyaa kubwa kubwa upande wa pili. Cheki. Inasemekana kwamba tena manze imekuwa failure kwa makarau kuweza kumapprehend mtu mmoja. Cheki. Jai alikujua hapa pale na nani na karani. Nimekuja hapa vizuri. Kushika mtu mmoja imekuwa gumu. Huh?
The whole team was fully alert and counter firing ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ officer ਜ਼ਖਮੀ ਵੀ ਹੋਏ। But I don't know how he managed to escape.
Then who? Puri country ਸਾਡੀ ਇਸ ਲਾਪਰਵਾਹੀ ਤੇ ਹੱਸ ਰਹੀ ਹੈ।
Right. Already kwa sasa pale serikali ama nchi nzima inatuchekelea sisi kama makarau sababu tumeshindwa kufanya kazi yetu. Ha?
ਘੰਟਿਆਂ 'ਚ ਆਪਾਂ ਉਸ ਨੂੰ ਲੱਭ ਲਵਾਂਗੇ।
Mazee munene nitajaribu. Nitukugerageria tuonekane ukinyitĩka rĩngĩ tondu. Hi. Huyu mwanaume wachana naye. Unaona? Ha? Unajua kwa nini nakunywa hii pombe na huwezi kunywa hii? Eh? Hebu tafuteni huyo jamaa. Tafadhali. Before kiumane. Kikiumana hata nyinyi mtakuwa tabani. Chake Rieta. Tumpate pale jamaa kwa Karim. Ndio pale mwanaume pale ni wakati anapiga zake mark time. Akielekea wapi? Makijani.
Jamaa pale huyu ndio ukacheki pale msemaji alikuwa anafyatua ni zile marisasi kwa wale magaidi. Baada pale ni wale magaidi kuweza kujaribu kuleta rasharasha pale wakati ambapo kwa wapi kule hotelini. Cheki. Kuna CCTV fulani hapa inamwangalia pale venye tu jamaa anapanda panda upande wa pili, kumbe ni nani? Ni mwenzetu Junior. Ashafika kwake pale Karim na amemgoja manze Karim vibaya sana tena zaidi. Cheki Karim naye mark time, mark time. Ah, kimbia kimbia wewe, acha ujinga. Cheki. Karim kufika hapa manze alihisia. Mani guku kuhana kwina nginya nginene. Hapa kuna watu cheki mlango. We mlango mwathani ndakwira. Ha? Woi. Akia nani? Ujamaa wazee leo nakaa kukufa. Muthe ndahana kuhagirwo. Cheki aligongaonga mlango. Kwao. Ha? Acha nikukujie. Gasi ukagoma. Ha? Yani kazi moja tu. One job. Kunilindia binti na familia, yani bibi na binti. Kulienda aje manze? Ni madukire kejalie. Wacha kwanza manze nibonge mtu wangu na ninyonga siwezi nikaongea bro bro. Ae. Ha? Ongea. Cheki. Jamaa sasa hivi pale hivi anaweka marisasi wapi kwa revolver. Manze, nilijaribu kujifyatua hiyo siku nikashindwa. Yes. Singeweza kujifyatua bro. Nilijaribu kabisa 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 kuweza kujifyatua risasi. Nikalemewa. Siwezi nika apologize. Hata siwezi nikajaribu ku apologize sababu hakuna venye ambavyo naweza nikatoa apology kubwa kuliko binti yako. Asante. Lakini I don't deserve to live. Sifai kuishi hai. Kwa hivyo bro bro. Hii ni revolver. Nimejaza marisasi yote. Piga mimi hizo risasi sita nikufe. Niende pale nikamlinde kabinti upande wa pili ya hero. Sitaki mchezo bro bro. Joragare ni ngai wakwa. Niangamize mimi mwenyewe. Niweze kwenda pale hivi nikaweza kunini? Yet niondoke kwa hii maisha maana ambayo pale hivi nimeweza kusababishia. Siwezi nikafanya hii maneno tena. Junior alishangaa. We, nini bana wewe?
ਤੇਰੀ ਵੀ ਤਾਂ ਧੀ ਸੀ ਯਾਰ।
Alikuwa binti yako pia. Wataujinga. Ha? Kwa hivyo wacha kisirani mingi na tufikirie venye ambavyo tutawapata wale na ambao walihusika. Asanti. Cheki. Jamani kuja kuweza kupiga shower. Bado pia ni kuoga mikono sababu jo mikono imejaa damu. Cheki. Anamwangalia brother yake mazi. We. Hari. Nataka kwenda home. Ha? Nataka kwenda kejani. Cheki. Manyumbani kwake sasa. Sio place nyingine ndio hii. Right. Hii place ndo kaweza kusikia kwamba kumbe pale MBB walikuwa wanaishi na kabinti wake. Era jamaa alikuwa ameshatafuta pesa na kanunua keja. Aha, kumaanisha kwamba kumbe pako nyumbani mbaya sana. Right up. Aliingia nani nani pale sasa. Hapa kumbukizi ndo nakwambia ni mingi kusema tosha. Anakumbuka tu manze venye kabinti, yani anaona venye tu kabinti manze kalikuwa kanamwandikia barua kakiwa kametulia upande wa pili kule chini chini. Just imagine binti maiti.
Right. Mwenzetu ukaona kwamba pale alikuwa anaangalia ile video baada ya ile siku kitu, yani kile kitendo kilichoweza kutendeka. Ghafla we, unaona pale hawa watu ulisema walikuwa wanafiatuliwa kutoka hii side. Lakini ule jamaa hajafiatuliwa kutoka ile side. Hebu angalia vizuri.
ਚੱਲੀ ਆ।
Yeah, this shot was from another side. Ile shot na pale hivi ikaweza kumwangamiza ni ule kaza hadi kamze. Haikuchomoka hii side, ilichomoka at the other side. Lakini ghafla waliweza kumuona ni yule karau. Hebu tafuta huyu karau uniambie ni nani huyu karau huyu sasa. Wazi, cheki. Hali mara hiyo pale vini aweze kwenda kutafuta pale vini ule karau. Ukacheki kwa pale mtazamaji hapo nje ulinzi umewekwa venye na ambavyo hujaiona. Sababu huyu jamaa mazee anafuatua aweze kubambwa. Yes, ako na mashtaka ya kuweza kujibu sasa hivi. Walan anakumbuka tu manzi ile story venye na ambavyo manzi alikuwa pangani ile risasi na akahepa. Yes.
Sir.
Who the bloody hell did you guys miss? And do not say.
Junior sir.
Wasikia namna gani? Yes, Mr. Ghoul mwenye manzi wakati na ambapo aliweza kusikia pale hivi ati Junior ndiye ameweza kumisiwa. Why? Walijua ni kubaya. Huyo jamaa manzi aweze kufanywa public enemy. Rieta. Wazi. Kama mi hapa manzi akiwa ametulia tulia, mwenzetu alimpigia. Akamwambia sikiza, nataka pale viweze kujificha. Yes, hata usiangalia news cheki. Wamimi kwanza kuangalia pale Venus akapata oo. Boy wake eti inasemekana pale gaidi mkubwa sana tena zaidi, na ambaye inasemekana kwamba ati akaweza kuangamiza pale nani yule mwanamke na yule mzee. Wo, na akahepa ile design sasa hivi pale. Lo, hivyo manze ndo mwenzetu aliweza kuchomea kwa jina. Imagine ikabidi sasa mwanaume aweze kuhepa. Yes, kwa ile muda wa miaka 6, mpenzi mtazamaji, jamaa hajakuwa karibu. Wo, jamaa alijaribu kupiga simu wapi? Ghafla hapa anapigiwa kamtambo. Enianze oya.
Junior sub inspector ਲੱਭ ਗਿਆ।
Ya, nimepatana pale vile ule sub inspector. Ako kwa kilabu fulani kinaitwa Grand Affair. Cheki. Nianze Grand Inspector mwenyewe ndio huyu. Leo amelewa, alafu mazee ameitisha nini? Chap, yani nyama. Ini dero nyama hiyo mani. Nitoa pale vini huyo nyake mazima ri. Ah, munene ndio hiyo nyama yako. Mazima mara that. We! We kijana wewe oya. Raju, leta hiyo mili, yani hiyo mifupa yako hapa. Unataka nikuleje na mikono buda boss, wewe niletee uma. Ama uniletee mazi vijiko mtu wangu. Sasa nitakulaje hata wewe unaonaje? Hii mikono yangu inaweza ikakula nyama. Tiga ngoma we. Mazi.
ਜਾ fork knife ਲੈ ਗਿਆ।
Yeah, bring a fork and a knife. Ndio munene. Right. Kijana niweze kwenda upande wa pili. Asanti. Riet. Cheki. Jamani afiri kale kapombe hii mani kaihurio. Wow. Alafu agoja pale vya aweze kuletwa uma na kiji, yani uma na nini na kisu. Bas. You need mudu wa kulia nyama. Sasa ni wakati mtu atakula nyama vizuri. Ngoja ngoja. Ha? Jamani lipo vizuri mtazamaji. Yes. Cheki. Wa. Alianza kuimbiwa kawimbo na mwenzetu hapa pale. Cheki. Jamaa mazina alikuwa ameitisha fork ndio kule nayo, alianza kula tena mikono. Ghafla. Alikia mwenzetu pale vina kwa bia hale hapa mazee hale yani hale Karim hapa pale vina anapiga hiyo yani hiyo tarumbeta vizuri. We! Zimeni hiyo wimbo basi nisikize huyu mwanaume. Ni wakati wake manzi, wacha ni tumsikize venye namba pale vina anapiga hiyo kitu. Ewe bro, nianze manze, hebu nipigie pale wa mlambezi wa mnyonyezi. Ndio wakati wetu manze tulikuwa tunasikiza zile. Wa ghafla akiwa pale ametulia tulia area zenyewe zile aswera habari, kuna mwingine bako na hamaki naye vibaya sana. Ndio manze alifika. Walala, Mr Junior amekuja area zenyewe zina anataka kudeal na kasoja ama pale vya kaka sub inspector. Right. Usa sub inspector lazima mani onamwakire kadi nyama. Ha? Ha? Niaje niaje.
ਤੇਰਾ ਕਸੂਰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਪਰ ਮੈਂ ਵੀ ਉੱਥੇ ਸੀਗਾ।
Yeah.
ਗੱਲ
Hata mimi mazee nilikuwa hapo mazee, I was there too.
ਉੱਥੇ।
Mazee, ni tu sikuwa najua pale vi familia yako iko pale, ninge protect mimi mwenyewe. Kwani wewe ndo mradi nake eh? We mwenyewe mbona huo mzee ni wewe ulimwangamiza ama namna gani? Mimi mazee nilikuwa aya kai woi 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 kila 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 kila. Ho ho ho. Tuambie kila kitu. Okay, okay. Ha? Cheki, Raju kufika hapa kapata kasoja kana yani ka sub inspector kanateswa, akajua exactly wewe tesa teswa tu baba. Basi ilikuwa ni siku yangu ya duty. Nilikuwa nimeweza kupigiwa simu pale siku mbili zilizopita na nikaweza kupewa pesa mingi sana tena zaidi.
Nikaambiwa kwamba nimlete ule mzee upande wa pili kule kwa market. Kisha na maana nimwache akiwa peke yake ndiye aweze kuangamizwa. Hiyo nilifanya pale wakati ambao kasoja kalifika hapa ama kale kakarau kufika hapa. Kalimwambia mzee namna gani? Kwa gari kalipata kikosi kiko hapa. Kamwambia niaje mzee? Nitarudi mazee kwa muda kiasi, usiwe na wasiwasi. Cheki na kakaweza kujitoa. Wala ile vurugu mazee ikaweza kuendelea. Kagukaka mzee mwenyewe akaweza kujificha upande wa pili kule kando, hakupatikana vizuri. Asante. Wakaweza kumwangamiza pale binti yako. Aha. Lakini hawakuwa wamemaliza ni ile kazi ambayo ilikuwa inatakikana. Kwa hivyo mimi nikamalizia ni ile mboka. Wala hivyo manze ndo nilikuwa nimeweza kupewa kazi nimalizie ni ile kazi. Kwa hiyo wakati mimi nimalizie ni ile mboka, hapo ndo nimaliza haya maneno. Okay. Nukuheta wira. Na nilikuwa nimekupea kazi. Eh?
ਕਰ ਦਿਓ। ਮੈਂ ਕਦੇ ਐਨੇ ਪੈਸੇ ਸੁਣੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ।
ਕਿਹਦੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਕੀਤਾ ਸੀ?
Yeah. Who ordered the killing? Ha ha ha. Ate? Ogea. Dwarie. Kai bwana. Sasa hizi ni gani watu wangu mazee sasa mndo asa. Anaitwa mazee. Hii hawa Mahesh Singh. Okay. Hawa Singh Mahesh, si ndio? Hawa Mahesh Singh.
मेरे
Nikadumukore cheki. Kwake Mahesh ndiko hapa. Leo manze kunaonekana manze kuna sherehe. Manze. Yaani sio sherehe, amekuja kutembelewa pale na nani na wale mapolitician. Huyu ni yule mzee ambaye pale vile akisema kitu watu wanaamini. Kwa hivyo kwa sasa pale wao ma politician wamekuja kuweza kumuongelea, yani kumuongelesha ili aweze kwa pale vya mengi, yani awasaidie kuingiza wale watu, yani wale citizens box, ili pale kamzee mwenyewe aweze kuchaguliwa. Ilisemekana kwamba pale hivi ni aje Junior mazee yako mta we si ungoje pale hata nimalize na hawa.
उधर
Asanteni sana. Tupatane wakati mwingine pale, naona pale mko soto, tuonane itwere kanoi. Ni ati awe.
चुनाव
Asante sana, kesho ningepata piliwa kwa sherehe. Manzi, nitaweza kuongea na watu, utachaguliwa tu. Kiti ya MP lazima utapata. Safi.
Alam
Right. We, ati manzi Junior Zo akona ngori.
पूजा की सारी तैयारियां हो गई ना?
Akona ngori gani? Ebu mniweke ulinzi. Kesho tutaenda sherehe, ulinzi wekwe wa hali ya juu zaidi. Lakini hata hivyo hawa anajua tena ambacho kile cheki karau kaliangamizwa. Right. Na kakulishwa nyama yake yote mazika kamaliza. Munene. Yes, kumeenda hivyo.
Sorry.
Get the details about him na connections zake kuhusiana pale na chochote kile ambacho kilifanyika. Asante. Wazi. Karan hapa ndiye akona kazi sasa pale, mpenzi mtazamaji, ya kuweza kuindana na pale hivi na Junior. Yaani mtu mmoja. Kwani kuna kitu ambacho pale Junior anajua na ambacho sisi wenyewe hatujui. Cheki. Junior mwenyewe ndio huyu sasa. Akopanda pili mazee katika harakati mazee anaelekea wapi? Ye. Kule kwake pale ule mzee atabaga hoja pale na Hawa. Hawa pale Mahesh. Hawa Mahesh. Leo inasemekana kwamba kuna sherehe. Cheki ndio huyu. Leo mazee kuna sherehe ya maombi. Anataka kuweza kwenda pale hivi kwa maombi ili kisha na maana aweze kwenda ongea na raia. Venye ambao pale wataweza kuwachagua ni wale politicians na ambao pale wana yani huu mzee anawahitaji. Asante. Wa, ona sasa mambo namna gani? Story mambo vipi hapa? Aha, cheki. Upande wa pili hapa mazira kwambia pale sherehe ni ya kufana. Asante sana tena zaidi kwa wale wote wamehudhuria. Cheki, ni sherehe ya marangi. Ndio mabema kwa rangi. Watu kwanza wakae kama yes. The demon finimbara. Ha? Demon finimbara. Gota. Riet. Miongoni mwa wale ambao pale wanapakapaka na rangi kiliingia kikosi cha wawili, Hari na Junior. Hapa kwanza tukita kuvuruga, tumekuja uvurugaji sasa. Nianze buda. Leta hii kisu yako mwembe asia. Junior anaanzisha, Hari anamalizia, ni kuanzia na kulikiri yoria ni atia. Aha, ghasia kaa kando. Aha, bebe, wacha ujinga. Reyeta Hari. Yes, buda, kula mangumi oya, shikilia uzito wawa iye man.
Wa cheki Junior, cheki Hare, hawataki mchezo. Kamzae hawa, wewe ukilipenda zaidi Mr. Mahesh, utajua leo ni kubaya. He, karike waya kai. Baba ni kubaya. Junior amekuwa wazimu huyu. Amekuja kulipishia kisasi cha bintie, na zaidi ya yote ajue ni kwa aya kai. Ajue ni kwa nini pale hawa magaidi wakaweza kumtarget binti yake hapa. Wewe ukalia oh. Shurekie. Dungwa kwanza. Ghafla chukua risasi. Ya. Magaidi walisikia risasi wakashangaa ni gani? Mtu kama ke. Msiwe na wasiwasi. Sherehe ilimalizika, akaambia bibi na mtoto waende, akajua Mungu acio marore. Au angalie sababu mimi sioni leo nikilalisha. Cheki. Hapa mazina kwambia hali. Gasia. Wase wase. Ah, mliua aya. Unanigonga. Ah? Korea gafagie. Cheki. Side B na kwa pale hali chunga. Aya. Ate. Ngoma. Gasia. Mko sadabu. Cheki. Kajamani kabaya. Kuja hapa hali. Kuja hali hali hali. Ah! Aya kai. Hii. Ndio mambe. Chukua revolver. Chukua risasi yako baba. Nata unaniuma uma aje wewe? Mimi nakaa chakula kwako. Ha? Cheki. Mwenzetu. Na pale upande wa pili kusababisha tu. Ha? Nikule ikini. Kumalizia malizia tu. Hapa kuna maneno mengi hapa. Oh. Wagwang. Selassie. Hey, ni atia. Wewe. Wacha ujinga. Unataka kunifyatua risasi? Riet. Bado. Ghafla. Ayakai. Aliokolewa pale na hali. Wewe kwenda hata wewe. Alimuokoa hali vile vile ikakuwa ni even. Yet wazidi kusonga sasa. Wazidi kutembea tembea at least. Sherehe iliharibiwa hapa. Iguthukia sherehe hothe. Nani ameingia sasa? Mr. Junior amekuja kusababisha, amekuja kutekeleza, amekuja kujua ni nani mwenye namba pale vya akaweza kuona kifo cha binti yake. Huyo Maheshi nataka kudili naye one on one. Cheki, hata magaidi wanamuondokea sababu wanajua we huyu jamaa mazee bua chane nini naye huyu jamaa pale hivi ni moto wa kuotea mbali. Ngoja kamzai Mahesh kalijua kamepatikana. Magebothe ndani ya baba. Leo mazee naingia pale 6x4 na nitoshe. Cheki ati magaidi pale vini waweze kumzunguka Mori. Woi, nyinyi chugeni sana. Ye ye ye.
अन्ना कुछ ना होगा रे पंडित।
Ya, we priest, endelea kuombea watu.
yo
Hakuna kitu kitakufanyikia. Sisi ndo tumekujua ni ndagi irotia wewe.
चालू
Kwa hivyo basi wewe endeleza maombi zako hapa. Wazi ka priest, nikaendeleze maombi. Mwenzetu naye mazee akajua vipi? Hawa ndio unanipatia hawa, hebu acha ujinga. Ni mada ya iguru ni nani ndimambatie othe. Hakuna umbembelezano. Gasia. Ukalia. Aha. Wewe. Aha. Chukua huyo. Enda na hapa saidia na huyo muweze kusaidiana kuamuka. Aha. Ukalia. Ah, jamaa aya, mnaniguza, mnaniguza, mnaangukia tu aya. Cheki. Tuchika tunaangukia hapa. Leta mkono. Ghasia hii. Aha.
Mahesh की
Oho. Baba. Zunguka bwana. Niacha. Ha? Hapa mazeni kavita karakara kisha wewe vuja mkono. Akitoa petroli yako kwa ngati. Ah. Nyati. Ghafla chukua chuma. Eh? Wewe kwanza anguka chini. Mufaya. Kisha wazimu. Ah? Unaenda wapi wewe? Kaa chini. Bali tukutura fore fore nari. Tupige pole pole at least mtu wangu mazendo tuweze kuelewa vile ambacho kina, yani kile ambacho kinaendelea ni area zenyewe. Safi. Amemalizana na hao. Yes. Basi asante sana Rodi Shiva. Ha. Niwe. Ni wewe si ndio? Right. Cheki kajagiri maze kuona wenzetu kwanza nikawabariki. Ndipo na timiti. Wacha kwanza niwabariki watu wangu sababu it's
यो ना पता यहां तक आ जाएगा। पता है Junior, 49 दिवाली खा बैठा है इस महल में, लेकिन आज तक कभी चुके ना। पर इस बार जो चूके हैं, ऐसा चूके कि लागे है यो महल 50वीं दिवाली देखेगा को ना। इब जादू
wa cheki Baada pale ni ya baraka, sasa nianze kuwapea story.
सिद्ध Junior
Yes. Mtu wangu, sisi hata hatukuwa na haja na mtoto wako. Target hata haikuwa pale nikaleka toi. Target tu pale ilikuwa ni mzae fulani hapo na tuliweza kumwangamiza. Mtoto wako alikuwa ni kama collateral damage.
Extortion का रूप देकर उसकी आड़ में गवाह को शांत करना हमारा मकसद था।
Right.
कोई ना
Huyo mzee pale ndiye alikuwa target yetu mazee, lakini wale maboi wangu wakaweza kupitisha kipimo. Wakaweza kumtarget binti yako sasa.
के अपना बदला पूरा कर पाएगा ना।
Lakini target haikuwa binti yako na ingewahi kuwa binti yako. In fact hata tungejua kama binti yako kwa area hatungeweza kwenda kuvuruga.
जा
Tungemtafuta mahali kwingine na ambapo pale tungempata at least tumuangamizie ni area zenyewe.
तेरा और
Lakini buda boss, si aliyopita sio ndwele. Tugange ajayo au sio? Manze tuingie mboka. Lakini wale ambao pale ni wahusika pale aliweza kuwapatia story.
बना ना
Kuna kikosi fulani pale na ambacho kinaongoza na jagiri fulani atabka pale lake Ibrahim. Ibrahim akaona mtoto wake pale atabka pale Simha. Simha ndiye huyu na Ibrahim ndiye babake pale. Ibrahim ni tycoon.
ना
Ukisikia ni tycoon ni wale ambao pale unasikianga wabaya sana. Shida yake pale ni kwamba anafanya kazi ya uraguzi wa nini? Wa wanawake. Yes, abduction. Kwa hivyo siku moja masiku waliweza kumabduct kama msichana fulani, kisha na maana pale vini waweze kwenda kukauza upande wa pili wapi? England. Kapeleka kwa wapi? Kwa yani yes, kwa container. Kumbe hapo ndo ule kamzae akaweza kuwitness kila kitu. Right. Baada ya kuwitness kila kitu akaweza kuwekwa wapi? Under yani yes,
मैं थारा नुकसान
akaweza kuwekwa pale under a protective custody ya makarau.
हुक्म
Hapo ndo tuliweza kuongea na ule karau. Kuongea naye mazetu akamleta ule mzee upande wa pili kule, yani kule nje nje ndio tumwangamize.
कोई
In the process binti yako akaangamiziwa pale. We nokaria. Unajua kwanza unafofu yetu sasa we sai sai nini no kuhura rithathi mtu ya nyumba ndujirage. We Orera uria. Ikiambia riki thank you muno. Asante sana. Sasa nimemwambia ngoja umalize nikuachie, mimi nitakuangamiza tu. No ndio niguo. Utaniangamiza sikatai, lakini at least nitakuwa nimepumua pumua. Ati utakuwa umepumua pumua kitu gani? Walipigia yule gaidi simu. Simha. Yes. Kumpigia simu ama mzee ashiki simu. Yes, amekaokota vile vile.
अरे
Be, mazee shika simu ghasia hii wewe. Si ushike simu mbwa hii. Simu mazee kaligeuka kakapata simu inalia. Nora ona. Sasa wananipigia saa 6 usiku kwani ana akili? Wewe rada ni gani hoya?
बाबा
Buda mazee unasikia pale namna gani? Mazee kwa ile mishoni kuna kamistic fulani kaliweza kufanyika. Kuna kabinti fulani kakaweza kukufa na budake akawapa.
बाबा
Jackie alisema wachana kabinti.
वही
Mazee what mistake?
यो mistake मारी और आ रही है बाबा।
बच्ची मरी है ना, बीवी तो नहीं मरी। बोल दूसरी पैदा कर ले।
Achana na yeye. Huyu alikufa mazee wakati kwa nani alikuwa amemwambia kuja pale hivi mahali kuna kazi? Wayakai. Ati risasi moja tu ya kichwa. Hakuna kubembelezana hapa. Right. Na mara hiyo pale niweze kuchomoka. Hello, we. Simha. Ye, aya. We, Mahesh. Mahesh. Bado kanaitana kajinga. Ngoja ikagonie. Wewe. Cheki mwenzetu madharau. Wa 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 wa. Kwanza kitu iko loudspeaker. Kajagiri akasikia vizuri. Ni ati yawe. Na tu jagiri huyo mazee mwenye namba ya Rajita Simha. Si nimejua kwa upande wa pili majuu side za Amerika. Kwa nikuathiete. Huko huko ndo mimi mwenyewe naelekea. Lo. Mambo namna gani mpenzi mtazamaji? Cheki. Alirudi majumbani. Akapata bibi asharudi. Kabinti amini. Kaiye. Bwanangu. Umerudi. Oi. Kido na mwana mohoya hoe. Yes.
ਅਜੇ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ।
ਹਜੇ ਨਹੀਂ।
Yeah. Hii story bado haijaisha. Bado haijaisha. Kwa hivyo unataka kwenda tena? Mbona unakujanga afu unaenda? Si at least hata siku moja ukuje ukae na mimi siku moja. Nitasikia vizuri mtu wangu. Aha.
ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਮੇਰੀ ਜੱਸ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੁੰਦੀ।
Yeah. Kama ungeenda, imagine kabinti yangu angekuwa na mimi hapa. Mimi sikuuliza chochote Mungu wakati ambapo nilienda. For the past few years I was living a sentence, not life. Miaka 6 ambayo imepita nimeishi pale sentence, sio maisha.
Unajuaje Junior?
ਜਸ ਦਾ ਇੱਕੋ ਸਵਾਲ ਹੁੰਦਾ ਸੀ,
Jazz alikuwa na swali moja tu.
Dad ਕਦੋਂ ਆਉਣਗੇ?
Daddy atakuja mwaka gani? Atakuja siku gani kukaa na sisi? Eh? Ningemwambia nini? Na sikuwa najua. Eh? Sikuwa najua hata mimi jawabu lenyewe. Kwa hivyo nilikuwa namwambia tu atakuja very soon. Kwa hivyo wewe mwanaume pale hakikisha kwamba hii mara ukienda umerudi.
ਜਾਂਦਾ ਜਾਂਦਾ
Yeah. Give this answer before you leave this time. Unarudi lini?
ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਜੱਸ ਨੂੰ
Samaira, ਮੈਂ
We, Usiongee.
ਇੱਕ ਵਾਰ
Once. Mara moja tu. Niambie ukweli.
ਜਾਣ ਲੱਗਿਆ ਝੂਠ ਨਾ ਬੋਲੀਂ।
Yeah, don't try. Yeah, just once. Don't try while living. Huh?
ਤੂੰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਾਰੇਂਗਾ ਨਹੀਂ,
Alafu uniahidi kwamba hautaua tena. Whoever is responsible,
ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਰਫ ਮਾਰੇਂਗਾ ਨਹੀਂ,
you will not only kill them,
ਰੁਵਾਏਂਗਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ।
you will make them suffer. Utawafanya walie. You will torment them. Hawafai hata kulala.
ਦਿਨ
Mabati kuona gĩkuũ na maitho gĩgĩũka, no matikambe gũkua mambe mateseke. Okay? You will free them.
ਮੇਰਾ।
After they beg for their lives, they should not breathe. Hawafai kupumua. Sijaiomba swali lolote, sijaiomba kitu kingine, lakini hiyo nimeomba. Hiyo nayo naahidi. Sasa ndio umenipatia kazi na ambayo mimi hupenda. Acha nene nikasababishe walan. Cheki. Hiyo ni hug. Na hiyo ni ahadi mwenzetu ameweka. Wale wote wamehusika. Before mtu aweze kukufa lazima aombe msamaha. Na lazima pale aombe, yani aombe maisha yake. Cheki. Mami akachomoka pale Samaira. Junior pale pia akaweza kuona sasa hivi hakuna plan B. Lazima nitafute huyo mwenye ambaye anajiita, yani anajiita nani? Anajiita Simha. Cheki. Mara hiyo manze chukua kabagiko. Haizi akatumia pale vi usafiri wa, yani usafiri wa kawaida. Lazima utumie usafiri wa chochoro. Alikuja akapata aka kamerikebu na beti. Imekaa hapa kwa muda. Right. Ni wakati sasa manze ianze ka safari. Cheki. Anafaa pale vi aweze kuchomoka hapo upande wa India. Aweze kwenda kwanza tafutane pale vi na Simha. Na sana sana pale babake. Riet ataboja pale Ra Ibrahim. Asanti. Aha, cheki. Rieta, Georgia, United States. Yes. Hapa sasa pale ndo mwenzetu alifika. Rieta. Ukasikia kwamba kupe wale magaidi wako hapa Amerika. Alikuwa na best yake hapa. Upande ni wa Amerika, bado walikuwa pale ni mabest kusema tosha buda. Yaje iza sana manze kuhusiana pale vina mtoi, lakini yote tisa twende mboka. Right. Mwanaume hapa best yake hapa alikuwa amekuja hapa Amerika na kaanza life. Ako na bibi na mtoto. Niaje?
Princess, I missed you so much.
I missed you. Papa, there is a strange man in the house.
Ya kuna kamtu na pako sikajui.
The strange man is Junior, your uncle from India. Go say hello.
Right. Kaile tu Sara hapa. Nikaweza kumsalimia pale vya Uncle Junior. Na Uncle Junior uko poa? Wazi. Ebu enda uonyeshe Uncle Junior venye hii nyumba inakaa alafu mkuje. Twende. Haina shida, wazi. Cheki baadaye chukua kadi ya uncle. Yes. Umeona nini ni kimaua arudisha. Chokia kadi ya gugu. Nyambe hure mburugo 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 mburugo. Kadi yako ndio hii. Manze ni hiyo manze. Imagine kabiti kama jeshi yani kingine hatari sana tena zaidi. Kakucheza na kadi ni kingine kana kalikuja kulala. Rate kakamralia mwenzetu upande wa pili wapi kule kwa mapaja. Ha? Buda manze. Eh? It's amazing. She never sleeps without me. Hajailala kabla sio mimi. Wachana naye, acha alale tu hapo, utampeleka bed, kwa kitanda baadaye. Ako tu sawa. Ni atia. Aha. Rieta. Sara manze kamempenda anko. Cheki.
ਹਮੇਸ਼ਾ ਲੱਗ
Basi nilikuwa najua tu siku moja masiku itafika. Buda, sikuwa naamini pale vi nitaweza kulipisha manze makosa yote nimefanya na binti yangu. Nilikuwa nafikiria nitalipisha pale vi na maisha yangu.
ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਰੱਖਣਾ ਹੈ।
Lakini wololo, hii imekuwa zidi.
ਜੇ ਨਾ
Hii imekuwa too much. Imekuwa pale vi zaidi ya sana na nimekuja pale vi ni yani Nimekuja pale vina maubaya, maubad. Ni mbaya jo. Ni mbaya. Ha, nimejaa ngori mtu wangu. Lazima nichachishe. Ha?
ਤਾਂ
Au machaji na manyonyo hizo akakisha kwamba wameweza kusababisha. Ngoja.
ਤਾਂ ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਇੱਕ ਰਾਜਾ ਖੇਡ ਰਿਹਾ, ਐਡਵਰਡ ਕਾਲੋਂ ਤੇ ਉਹਦਾ ਪਰਿਵਾਰ।
Waya, wasikia namna gani? Ibrahim Edward Karu huyo pale na familia yake wote niko na haja na wao. Aliweza kuambia pale wachana na Ibrahim. Mr. Karu, we jamaa waziri mwingine mumoto. Unasikianga wale mataikun, jamaa huwa ana produce, yeye ni trafika wa wanawake, wa madawa za kulevya, wa masiraha na vitu zinginezo. Na huyo jamaa mwenyewe pale kumuguza inakuwa ni tishio. Cheki, kama leo hii amedunda ruti zingine kama hizi kuweza kupata na pale hivi na nani na aka CS. Imagine. Na kwa pale hapa aka kase, yani ka secretary yet kamekuja hapa pale hivi kwa sababu yani Ibrahim mwenyewe pale hivi yani Kalo anataka kuweza kuanzisha biashara na huyu mzee. Ni aje? Shida ni kwamba kumbe amechelewa. Kwa sababu gani? Mzee hapendi kwenda na ma private jet. Ndio ako na pesa, lakini anataka kwenda pale hivi life soft ndio asijulikane ama asishikwe. Sasa kama mwanasiasa kalianza kumchongoa. Kakamwambia namna gani? Mimi naenda na private jet, mimi naenda na first, yani na first class. Wewe na unaenda na middle class, ati sijui business class. Hiyo ni ujinga gani mwanaume? Sipendi hiyo ufala. Huyu jamaa manze ameniweka hapa sana. Kwa hivyo wewe kwa sababu ya kuniweka hiyo meeting imeishia hapo na nimejikata. Wa atika jamani kaweze kuchomoka. Karo alimfuata akamwambia we tulia. Orera uguo mundu wa nyumba. Ni kama hujui mimi ni nani, si ndio? Wacha nikwambie kitu moja. Unaona hiyo airport na ambayo unaenda ni yangu. Hizo ndege na ambazo unatumia ni zangu. Hizo pesa na ambazo uko nazo ni zangu. Mimi mwenyewe ndio kila kitu. I own everything. Ni venye na ambao pale sipendi kujionyeshana kama venye na ambavyo nyinyi wanasiasa mnapenda kujionyeshana. Mali sio yako, ushaanza kulipuka mdomo. Sio yako, ni yangu bro. Ungenisikiza ingekuwa sawa, lakini kwa sasa tondu niwe hata na wetu wa ng'ombe cheki kalishikwa watu mujika toke tukabebwa. Wewe nawe kumania na enda kuongea na Nuhu. Sema kunyonga nyongwa. Manze hizi ni gani mtu wangu? Basi achilia, achilia oya. Oi. Maiti kufa. Kufa ngoi. Wa. Huyo ni Kalo. Hatakai kutishiwa. Hatakai mtu yote na ambaye pale hivi anacheza naye. Oh, utakufa bro. Lakini as far as manzi uko kwa, yani uko katika kaimboka, nitakuwa na wewe bumper to bumper. Unaona tuanze aje? Huyu jamaa mazee amekuwa kwa government. Hebu unajua kitabu kidini na wale magaidi, ulikuwa pale uko na serikali nyuma yako. Sasa hivi mazee buda uko kwa hit list ya makarau. Utachapaje hiyo mboka? Utachapaje hiyo kazi? I promise one thing. Mimi nitakuweza, yani nitakusaidia kulingana na uwezo
Days my
na ujasiri wangu hapa. Wala na Morio pale akajua sawa. Kwanza ni waweze kufanya kitu itabuga hoja pale na investigation. Yes, kuweza kuwa pale ma CID. Cheki jamani, huyu anamwona pale vi Morio wake hapa mazera cheza na katoto kake pale vi vizuri zaidi ya sana. Imagine sasa manzia na imagine kama ndiye angekuwa anacheza pale vi na nani na Jazz.
ਸ਼ੈ ਨਾ ਕੋਲੇ ਰਹਿ ਗਈ ਹੋ ਮੌਲਾ, ਓ ਮੌਲਾ, ਓ ਮੌਲਾ, ਕਿਹੜੀ ਬਦਦੁਆ ਸੀ ਜੋ ਸਾਡਾ ਲੈ ਕੇ ਸਭ ਕੁਝ ਬਹਿ ਗਈ।
Wa mwenye ako na stress ni madhe. Anajua pale mazee kabinti hata wairudi tena. Lakini asiwe na habari pale mwanaume naye ndio huyu. Amemwambia pale vi ni zoezi msema tosha. Akijaribu venye na babu pale akimpata pale ule Edward Karo pamoja na familia yake kina maani it's kina Simha watajua hawajui. Cheki mabduki ako nazo. Aliapa kwa bibie kwanza hata wapiga, hata waua, atawatesa before waue. Yani atawaua kifo na ambacho pale hakuna mtu ashaitamani kwa hii dunia. Cheki walianza investigation kwanza ni wajue pale hivi nini hii familia inafanya mambo vipi. Right. Hakuna kurukia maneno pale kama baiskeli ya kuiba. Hapana. Lazima pale waende kwenda pale vi pole pole waweze kujua chenye ambacho anahitaji na yule mwenye ambaye anatafuta.
Cheki investigation na kama pale vini nyingine deadly location ya magaidi. Cheki vijana ambapo huwa wanafanya kazi yao, huwa wanafanya vipi, huwa wanaenda wapi, baada ya kutoka hapo wanaenda wapi, na baadaye bado jamaa anakuja kupiga zoezi. Lazima pale hakikisha kwamba kumbe wala la wale magaidi amewashika kwa njia moja ama ya pili. Cheki anapiga taya mazoezi na toa vumbi, baba ni kubaya. Ehe. Right, ona akona timetable pale ya wale magaidi saizi yote. Right. Ehe. Hili warehouse cheki already pale ameweza kuona pale hili warehouse inaonekana pale ni muhimu. Ngoja check. Riet ATS disclosed black site yet undisclosed black site ndio pale msikoja pale yet.
I hope ਤੁਹਾਡਾ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਦਰਿੰਦਾ ਕਬਰਾਂ ਚੋਂ ਵਾਪਸ ਆ ਗਿਆ ਸੀ।
Right.
ਤਾਂ ਪਤਾ
Mr. Jai ako hapa ameweza kuhakikisha kwamba kumbe pale, mpenzi mtazamaji, yet ameweza kumshika mmoja kati ya wale wasee na ambao pale wanajua vizuri walikuwa wanamjua Junior, na kwa sasa anataka kujua pale Junior kutoka hapo ataweza kwenda wapi na ataenda kufanya nini na atamaliza saa ngapi.
ਇਹ
Cheki. Yes.
ਜੰਮਣੇ ਗਿੱਦੜ ਤੇ ਸੁਣਾਉਣੇ ਸ਼ੇਰ। Anyways, coming back to the point, ਇੱਕ ਵਾਰ ਫੇਰ ਤੁਹਾਡਾ ਜਾਨਵਰ ਕਾਨੂੰਨ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਲੈ ਰਿਹਾ ਹੈ।
Yeah, your animal is playing with law and order once again. Nini tunafaa kujua kumuhusu, na usijaribu kudeny jambo lolote pale, sababu ukijaribu kitu kama hicho itakuwa ni baya.
ਜਾਨਵਰ ਕਾਇਦੇ
Ni atia. Aha. Hebu tuambie ukweli wa mambo chenye ambacho nafaa kujua.
ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ
Huo mwanaume nafaa niogope nini kuhusiana na yeye? Aha.
Wild cats.
Mzee aliweza kuwaonya akawaambia huyo jamaa wachaneni naye cheki. Huu mzee ndio target yake ya kwanza ya Jagi, yani mzee tu hapa. Yet yeye mwenyewe pale ndiye kama msimamizi wake pale kale kajamaa katabu kakuja pale Kesimha. Jaina ya pale upande wa pili akaweza kuambia vipi? Ushaiona pale mnyama muda watu akiweza kuwa pale via kona tamaa na mawindo cheki. Wese tulio wamekuja wakiwa wamevaa suti vibaya sana. Ni aonoki. Lakini wakovu wamewela ni wanalewa hapa. Eh?
Junior के बंदे पैदा
Yeah. Kama kuna kitu ambacho pale vile unaweza kuogopa ni venye ambavyo tulicreatingi Junior. Junior alikuwa pale ni wale makauzi. Hatari. Kakaidi. Weka shwere chuga sana kandevu. Ha? We buda toka hapa wewe cheki. Ukienda kukaribia pale niwe kamzee unatolewa mbio.
ਦੀ
Ha. Hiyo ndio security yake.
ਫਾਇਆ
Ngoja. Ketwe hithe. Wacha kwanza tujisunde. Hatutaki pale vi story mingi. Ngoja ngoja. Cheki kajama bio bio sema kata. Horera. Tulia. Huyo jamaa kuna time yake. Usijaribu kumrukia rukia pale. Mzee anasema hapana until pain iweze kushika mtu. That's when the lion gets satisfied until the prey is dead. Cheki. Awalifuata sasa.
ਲੜ ਲਿਵ
Huh? Huyo jamaa anataka kutuambia anakaa Jako. Ni Jako.
ਗਿਆ।
He's Jako. Lakini anajificha. Na nimesema anajificha. Maybe anajificha lakini maybe aliacha kujificha.
No.
Sasa maybe ako mawindoni. Anawinda chenye ambacho ako na sio mchezo. Ndio huyu mwanaume amekuja kwake kandevu. Wewe gaterue. Atuko na security. Rrr. Kwanza pole sana. Koma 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 oria. Rarara tafadhali. Very nice. Lakini acha niwaambie pale vitu na wakati mmoja huwezi ukakam storm. Hauwezi ukatuliza pale nini radi. Waya kai. Imagine. Huh?
You don't even know that is
Yeah. You know too much about him, but you don't even know him. Cheki. Wow. Huh? Jamaa manzako serious. Hapata kimchezo. We Jai, ulicheza na wrong number. Ulicheza na mwenda wazimu. Na ni wakati wako pale utaweza kujua. Komoria. Wa, unafyatuliwa na unazimwa. Unalalishwa tu hapo manzi, usipige kelele mob. Cheki. E buda, niaje? Huh?
ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਏ ਚ ਲੁੱਕ ਕੇ ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਸ਼ਿਕਾਰ ਕਰੇਗਾ।
Right. He will hunt you down until pale vya kupate. Kakidi alishangaa. Nikimani adogo madhararia. Kwani wazee wameenda wapi? Gafura. Niaje buda. We. Magaidi kaikoma. Wacheni michezo. Ya, nani huyu? Ye? Niaje Gateru? Pia mimi niko na mandevu lakini zako. Wewe leo hii lazima ukufe mtu wangu. Magaini wewe uli we nigioga kunjuraga ndi njaga. Ndũngĩgetera njĩkĩre nguo. Kufa mtawazimu wewe.
Walala. Aha. Mara yoyo kagaidi maiti. Na mwenzetu ako serious. Hapa hakuna kuchekeshana. Hakuna story mingi zi. Nukipatikana maiti. Walan. Aha.
ਤੁਹਾਡਾ ਮੈਨ ਈਟਰ ਲੱਭ ਗਿਆ mister Deol.
Yeah, Mr. Dior, tumepatana na your man eater.
Jack.
Maze kwa sasa. Okay, umepatana naye. Sawa, good luck kumshika. So yo cheki. Already pale vile alikuwa anajua huyu mama alikuwa anasikiza kila kitu. Nyinyi ndio mnajifanya ati nyinyi ndio wakubwa kwa hiki kikosi. Niaje? Uko aje? Bado unasikiaje ka retirement kako poa? Ha?
That makes the two of us, isn't it? Hmm?
ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ ਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਉਹਦੀ ਖਬਰ ਮਿਲੂਗੀ ਸਾਨੂੰ, ਪਰ ਪਤਾ ਖਬਰ ਕੀ ਹੋਊਗੀ? ਤੁਹਾਡੇ ਮੈਨ ਈਟਰ ਦੀ ਮੌਤ।
Right. Uko sure na kitu moja, tutapata news. Lakini tunaweza tukapata news za kifo cha mtoto wako, yani cha boy wako. Cheki gaidi ndiye huyu. Right, Edward alikuja akapata low. Cheki. Kapie kake kameangamizwa. Guy. Nimakiraga PA. Akajua kama PA ameangamizwa, kumaanisha kwamba pale vile vile kijana yake anafaa chunge sana. Right.
What are these pigs doing here?
Nini hao wanafanya hapa? Tulikuwa tumekuja hapa kusimama tu. Sipendi makaro kwa dipa, yani kwangu majumbani. Tokeni hapa. Twenda. Tisore. Niambie pole ndio nisaidie na nini? Nyang'au. Walala.
Who is behind this?
Who is behind this? Inasemekana ni mwanaume fulani atambulikana kwa jina pale lake Junior. Ha? Huyo. Tashokia thutha. Huyo. Aya.
Junior.
Junior. Anaitwa Junior mtu wangu. Manzi. Sasa huyo kama ni anatuwinda. Ndio najua ni mubaya, lakini sasa pale itabidi mumwangalie vizuri. Hebu pigia mtoto wangu pale, umwambie kae vizuri, afu unitafutie mwenye ambaye wako naye, huyu jamaa wako naye ni nani?
Bring.
Nipatie location yake, familia yake, kila kitu. Tuwafaa tuweze kumtafuta kwa jambo moja ama ya pili. Safi. Right.
Call Michael.
Right.
Good.
Alimpigia mtoto wake mazaka, akamwambia sikiza kijana, unafaa ukae pale ukiwa tayari na ukiwa umejificha sana, sababu pale ni anytime kinaweza umanagoli kijana eh?
Not.
Ila tutire dokwe. Hatutaki ukufe. Maze, stay safe and stay quiet. Walan. Cheke. Jagiri pale ameanza kuingiza baridi vile vile. Walan, sababu umejua pale Junior sio mchezo ghafla. Kwake pale nani best yake mwenzetu pale msekoja pale amuze. Cheki. Alimwambia sana sikiza, enda upande wa pili upstairs, jifiche until nikuite. Na wewe wewe enda jifiche. Kabiti pale vini kaweze kwenda haraka haraka pale. Rieta ameona pale magaidi wakikuja kwake. Ni nini?
Go, Sara!
Enda Sara, wacha mchezo. Wa kama mimi mazee nikaweze kuharakisha. Hakuna sheria kwa hii, yani kwa hii game. Eh? Uko mahali na ambapo wako ni kwake Edward. Mazee. Na wacha nikwambie hivi madhi. Jamaa atacheza kabaya anti apate kile ambacho ako nacho. Rieta mwenzetu na ndiye huyu. Nyinyi mnaenda na huko na mimi niko na huko. Niko naona ni kuangalia na one by one. Yes, akaona vipi jamaa pale huko na pale best yake mwenzetu, tafuta pale silaha nzuri ya kuweza kudina wale magaidi. Mbona na upande wa pili panda panda at least kwa sasa. Cheki walala. Yes, magaidi nyinyi mtajua ni kubaya leo. Mtapata cha mtema kuni. Ghafla hawa nao walisikia upande wa pili juju kuna kelele. Ni waweze kupanda upande wa pili juju. Triki yake pale Edward inaweza kuwa gani? Kuleta Junior ama kumshika Junior kutoka kwa dark into the light. Wapi? Wewe atajua juu. Cheki. Mule mazari fetwa risasi moja pale ya kifua. Yes, lakini hakukufa. Sikiza, hii mara Junior hajakuja peke yake. Amekuja pale hivi na mizimu, mashetani zake zote. Yes, na maisha ya mtu mwingine. Cheki. Sara kalibebwa. Baba wamenibeba. Madhi nani oguo? Ni ati awe. Walala. Cheki. Lakini msicheze na Junior. Cheki kwake gaidi. Right. Aha. Morio hapa hivi magaidi ndio hawa. Gaidi yuko hapa pale anajua vepe. Very nice. Morio aliletwa mwenyewe Junior baada ya kusikia kabinti kameweza kushikwa. Junior, Junior, Junior.
I want
Wewe sasa mazini unatutesa tesa huku mazee ukidhania tutaweza kutubamba wapi? Sisi ni wale wanoma brother.
torture him to death.
Bring him to me. क्यों Junior? Or should I say, Jai Singh?
Judy ama niseme Jai Singh.
नहीं
Eh? Uko na courage mazee kufanya vitu zingine. Ha? Lakini kifo chako mazee leo hii mazee lazima utakufa. Lazima uteswe hadi ukufe mtu wangu. Na zaidi ya yote, unaona huyu mwanaume mwenye ako hapa kando. Ha? Let's do a deal pack, yani a package deal. Ha? Huyu anaitwa George. George ni mfalme upande wa Europe. Yeye anafanya kazi ya kutraffic wanawake. Sawa? Na sasa George hapa kuna zawadi yako nzuri sana tena zaidi. Kaliletwa. Karehei. Kareteni. Nani aliletwa? Sara. Imagine. Yes. Rĩu gaka ako sasa nitaweza kwenda nitakauza vizuri sababu unaona bado ni katoto. Nitakauzia tajiri, tajiri ajilelee vizuri alafu sasa akaoe. Akigua mwanake. Ha? Hii ni pesa tupu. Right. Ghafla mtoto alitoa simu. Akamwambia mnadhani mnajua kucheza eh? Nyita. Ino ni yaku mzai. Angalia hii. Ha! Alimwona mtoto wake Michael. Magai Michael, Michael, Michael. Mzai ndekia we. We ngui ĩno ndekia kũndũ gũkũ kana nguambatie. Ha? Wakati hapo pale wenzetu alikuwa anavaa mwenye alimdunga pale begani ni kajamaa koja pale la Michael, yani Michael Simha. Michael baada ya kumdunga pale vini huyu mwenzetu, yes, alipatana na kichapo cha ubwa mwizi kisha ramana pale kajamani kaoka venye ambavyo ujayo neno kumng'etha iwe. Ha? Unajua naweza kata tu sahi sahi. Lakini wewe utakuwa usaidizi wakati fulani. Koguo horera o uguo. Maziwa cha nikwambie kitu chochote kikifanyikia mtoto wangu na kumada sai sai. Mburi akamwambia sikiza. Mtoto aende na upate Michael wako haraka. Yeah, let the girl go. Why? Mutie mebundukithe. Wewe buda unacheza na we. Hebu acha kwanza nikuonyeshe venye napo pale vi mtu anaomba maisha yake isikufe, yani asiuawe. Cheki kajamaa kalipigiliwa kile kiombidho na kakafunikwa mdomo na mapua. Unaona, he is begging for his life. Hivyo sasa ndio ulikuwa unamaanisha, si ndio? Lakini mimi pale siwezi nika beg for his life. Eh? Ukicheza wewe ndio utakuwa unaniomba pale nikusamehe. Kwa hivyo if you want a package deal, short and simple, nimchukue Sara na wewe uweze kukuja pale vi mtoto wako Michael.
Sir,
Hivyo ndo kulivyo. Sara, kuja twende.
to your dad.
Yeah, let's go to your dad. Wewe niachilie wewe mwendawazimu. Mimi naenda kwa uncle pale Junior, kwa uncle Junior. Thank you. Very nice. Manzako Junior wewe ni ule msii. Wala na. Cheki.
Him and find Michael.
Ya, fuateni huyo mwendo wazimu na mjue mahali na ambapo pale vi mtoto wangu Michael alimo. Sitaki ujinga na ambapo pale vi jamaa nao. Wala na. Cheki. Sasa mwenzetu pale vi aliweza kujua lazima wale magaidi wataweza kumfuata. Kwa hivyo aliweza kufanya pale vi calculation movie, yani calculated movie yake vizuri zaidi. Alikuwa pale vi amechukua ili warehouse, mtazamaji. Kumbuka vizuri hapa ndo amekuwa akifanyia zoezi. Na najua wale magaidi wanamfuata. Kwa hivyo hapa alimomaze kuweza kutumia ni ili warehouse kuweza kudina wale magaidi vizuri tu. Ha? Wote hakuna kubakisha, lazima oshe pale vi hadi kile kinyenje kidogo na ambacho kiko kwa hiki kikosi. Ngoza yitsaya. Aha, pale vi ni mosmos namna gani pale na kile kigari kyake, piga makona mbili tatu atrisa, tafute pale location nzuri ya kuweza kumficha pale ni yule kaleta tabuka kwa jia pale la Sara, akiweza kumficha Sara, very nice, ataweza kudina wa magaidi sasa vi proper, ataweza kudina wa magaidi vizuri zaidi ya Sara. Safi, cheki cheki mosmos pale namna gani pale magaidi nao pale wako upande wa pili kule nyuma nyuma na magari wamemfuatafuata. Kanyina anashangaa alikuwa anampeleka wapi? Leo kairetu nikukuone kuria uthiite, nitakuonyesha mahali ambapo unaelekea sasa. Aha.
No, wait, Sarah. You need to sit in the car and wait for me.
Ya, itabidi pale kama mimi ubaki hapa kwa gari.
For
Kai anga utaenda wapi wewe? Ndio ah. Usijali, mimi niko tu pepa hapa maze. Pinky promise Wendy. Lazima nikurudie liwe liwalo. Yeah man. Alafu tuende tukaangalie babako. Kisha hizi headphones zako hazikuwa connected. Wacha tu connect hapa maze tukuweke nini? Genje ni genje. Za wakadi hapa za kina Spider Clan. Ha? Masanunje masanunje Boginaiki design. Bas.
Ukiwa hivyo uko sawa kama mimi. Rieta. Mwenzetu sasa pale vini aweze kwenda jiandae, sababu hawa wenye ambao wamekuja na gari kwa ajili ya Bentley. Eh? Aha. Watajua wajui. Na wengine wamekuja pale vina Mercedes. JJJ. Mko dabida. Mtaweza kujua pale mmekuja kucheza na wrong number nyinyi. Rieta. Mwenzetu alikuwa amejipanga. Masilaha plus vile vile. Yes, inaitwa pale bulletproof vest. Mabuduki akonazo zote bumper to bumper. Lazima pale hivi hakikisha kwamba kumbe au magaidi amedao cheki mavisu zake John Rambo. Eh, kumeandaa karambo. Nyie mtajua mjui, mtakaelewa leo ni ile siku watu wangu. Cheki. Ha? Kidagitudha. Ako hapa mazee, sisi tumekuja kutunya. Tumekuja kumalizia ghafla. Kamze pale kwa jina Edward Paro. Edward Paro hapa. Vile ali Edward Ibrahim Paru ako area zenyewe zile pale bado, ndugu mpenzi mtazamaji, mwenzetu alichomoka. Yeye akajua nyinyi mumejileta, bas ni hidari yanyu. Ni wakati wenyu sasa wa kuweza kudeal na mwanaume kwa jina pale lake Junior. Riet. Cheki. Wa kagaidi kama hukuenda kufungua fungua milango ujika ujika, cheki mitego. Magai magai rũcinaireko. Misumari wa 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 kai. Magai ni kũru chini wa cheki wale wengine mos mos paina ukawe wa mwisho, wewe wa mwisho tumalize. Aiye mwandu wara kujeshi wa kajama mazi fua kufa ngui. We Ibrono kageo mugwabie eh cheki baba nianze nianze hapa pale vini mosmos tunkeni cheki wameikuwa makobora wa nikedi jeshi karukungu wa huyo ameenda wapi? Inio inio yo nayoka ha kategisa wao kusikia marisasi wakajua sasa ni kuba we kukora urua bebe ni kwa be twendeni tukafanya hiyo kazi sisi wenyewe. Wale wako ndani ni kama wanaribiwa kufanya kazi. Cheki wa ba kakuma. Mnacheza na Junior, mlicheza na Junior, bas sasa ni mpatane na the Wrath of Junior. Sasa Wrath of Junior, huyu mazee ni wazimu. Ngoja magaidi paleti ni waweze kuingia upande wa pili wapi? Yits kule ndani yake, yani pale vindu ndani ya ile warehouse. Tuthiei twendeni ni atia. Aha, wa cheki shaming shaming. Huh? Mwendo ni aste aste hapa na kuambia wanajua pale wanadili na chui na huyu chui mazee anaonekana mwingine mno wa macheki. Kimejo yani ghafla we kuna gari iko hapa imefunikiwa, kujeni muangalie. Cheki ile pick up ambayo pale kabinti alimo ndani kadeti kwa jia pale lake Sara. Woi, kamepatikana kwa sasa mpenzi mtazamaji, makosa. Cheki ha? Hii gari kwa nini imefunikiwa hapa? Ha, hebu fungueni gari. Mtigure gari ino. Ah, kufungua kapata ni hiyo yenyewe. Toyota V8. Ha, VB, yani V8 yenyewe. Ghafla. Waangalie kabinti yuko wapi? Kabinti naye mazee amejificha upande wa pili kule chini chini. Gaidi mazee nakwambia. Gaidi tugeko gaka. Nani yako hapa ndani? Ghafla woi gaidi kalipata pale nani? Gaidi. Ghafla gaidi walikachomole upande wa pili rutibi. Ah, kumbe Junior kwa tu area zenye hizi mazee akaona ah ah. Venye na ambavyo ameshika yule kabinti inaweza kuwa ni ngumu sana kuweza kumtoa yule binti pale mikononi, yani kufyatua ni yale marisasi. Kwa hivyo itabidi pale tu aende kuwa combat. Cheki wa wa. Ni wakati inafika. Wa. Ati choka kuthini kaa hapo na uvae headphone tafadhali ukiweza. Ikira headphone mwiretu wewe ngoja wacha nidina hao magaidi. Wa wa wa. Yes. Aha. Nogi. Kanyina mazidi anaona ngo amekuwa mubaya huyu. He, alikuwa adhukire. Nini hizo zinapiga kelele hivyo? Rieta. Gaidi. Wewe. Aha. Ati unaniweka chini. Nyasia wazimu. Unaweka nani chini? Ngaza. Wa wa. Ati hu. Ah.
Alimguza moja. We na we nakuambia hivi, hii kisu yako hii aka kuna kudira kukaa nako. Aka kako mazika kisu ndio nakumalizia nako. Ah, heti mazee Sara anaona ni kweli anko amekuwa mbaya huyu. Ha, gafra getutha alikamturu. Wewe bwana ume gafra alifyatua risasi ya mguu gaidi. Ha? Ni gũthiĩ tuthiĩte, ni kwenda tunaenda sasa. Ngoja. Right. Ah, mazi someone drop. Nyaje hapo mazini haya pale vinaitwa suplex. Ha? F5 samahani. Ngoja. Ah, nuri wakindiro. Ushaifunikiangwa wewe. Wa jamaa alifunikiwa mazee ako na ngori. Ghafla bunduki. Wazimu. Ha? Gĩtutha kitu gani? Ah, mani tũrĩ waikĩigua ruo ta rũrũ. Ha? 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 Unasikia uchungu? Basi acha nikumaliziange tu buda boss. Sababu ni wakati wako. Wa. Haraka upesi, makaro wamefika. Wamesikia mazee kuna ngori mtu wangu hapa mazee kwa hii place. Wakajua sasa before kuwe na ngori zaidi itabidi kwanza kwa sasa pale nini waweze kufuatililia. Cheki. Aha.
Be alert, cover, cover.
Wa Junior mazee nakwambia ni kanyaa kubwa kubwa. Hapa naona pale vyake akiweza kujaribu kumes kidogo. Itakuwa mazee yote tisa kwake ni mbaya. Yote tisa kwake mazee itakuwa ni deadly. Ngoja. Aliingia upande wa pili kwa room yenyewe hii. Akamwambia kabiti namna gani ukagohithe. Kuja nikufiche. Kuja. Kaa hapa nyuma. Kaa hapa nyuma anti nikukujie sawa sawa. Usijaribu kuchomoka. Nitakukujia mimi mwenyewe. Tuko pamoja. E, tuko fiti wazi. Wa na jamaa pale vini aweze kuchomoka. Ghafla. Wewe. Oi, kaide tu. Mwathani arakurora. Wacha nikamalizie kazi. Wacha nikamalizie mboka na ambao pale bendi tairi. Makaro na hapa wawezi wakaingia sababu unajua hapa kunaweza kuwa ni red hot. Makaro hapa side za Georgia. Why? Wanaona pale ni kubaya. Rieta. Ghafla. He? Kuna marisasi ndani. Cheki. Mwenzetu nakwambia pale ni kupepeta magazini mzima. Hataki mchezo. Ingwe kila ya keri. Eh? Kuko kitu kisha ramana nyinyi. Wa wa wa. Ye ye ye. Nani mwingine? Wa. Hajali marisasi kama zitaisha ama hazitaisha, ilibaki moja. Ghafla. Wa. Jangili mfyatua risasi upande wa pili lakini wapi? Eh? Wewe. Hizi zije nilikuwa nimebakisha. Ghafla ilipatikana pale vina ya pili tena. Oh oh. Mwenzetu pale vi sema makosa kuwa chini. Bana na kwamba imepatikana risasi tatu, mbili za mabega, yani mbili za mabega, moja ya mkono. Wow. Wewe jamaa unataka kututesa wewe? Ha? Cheki. Avutavutwe sasa pale awekwe mbele ya mdosi. Mdosi ni wakati anafika biu biu. Ili muone ndimulikirie mani. Wacheni nimalizie mwanaume bana, history iishe. Aha.
Michael ਕਿੱਥੇ ਹੈ? ਮੈਂ ਜਾਣਨਾ ਤੈਨੂੰ ਜਿਉਣ ਦਾ ਕੋਈ ਖਾਸ ਸ਼ੌਕ ਨਹੀਂ ਹੈ।
Wa jamaa pale hivi anagonga ongo pale nakumbuka bintie. Ha?
ਜੀ।
Jagire kimuitisha pale hivi ati binti yani mwanawe pale Michael. Ha?
Please come back.
Wa anakumbuka pale hivi bibi alimpea nini ruhusa na alimpa hadi baraka ya kuweza kuhakikisha kwamba kumbe wale watu wakaweza kuhusika na kifo cha binti yake wote wamekipata cha mtema kuni sasa. Na mwenye nambari husika ndiye huyu Edward. Nini unaguza anaposhika be? Mimi unaguzaguza na hiyo bunduki wewe? Ha? Cheki. Wa aliwasha kiberiti kisha rusha upande wa pili wapi? Maana ambapo kuna mafuta, yani mafuta petroli. Kai. He? Mazee nakwambia pale ni kulipuliwa watu wangu. Kisha ramana mwenzetu. Bas. Sasa wakati ambapo mmezubaishwa zubaishwa na zile moto moto, bas ni wakati wangu sasa kumalizana na nyinyi. Weko. Ako wapi wa mzee? Eh? Mzee akapi? Gatheri ndiretha ni. Gathuri ngui. Ngoja. Kako wapi ako kamzee? Cheki. Alipata bunduki. Akaona sasa huyu ni kufyatua tu risasi na amalizie. Edward, niaje? Eh? Huwa. Kwanza acha nimalizie ututu wako. Eh? Hata wewe kufa ngui. Alimbakisha Edward. Akaona Edward, hii bunduki yako hata sio tamu. Niko na dawa yako. Hapa kuna nini? Drira. Wewe nitakudrill kama shimo la maji. Ege joke. Bas. Cheki hata vile anaivuta. Wa. Imaze mtazamaji tapenya mtu. Kai. Edward manze kuona vile akakumbuka kuna briefcase alikuwa amebeba, alikuwa na pesa. Ni ahidi. Huo mzee mazee atakufa kifo cha uchungu.
You will make them cry. Utawafanya pale hivi waweze kuwa tormented. Utawatorment vibaya sana kisha la mara uangamize. Manze, hawafai kulala. Mali modo tiga itherũ mani ande na $1 million. Mani tiga itherũ ũrĩa. Hapa manze niko na pesa mtu wangu manze, usikuwe pale mtu na ambaye pale vyaje kuwa Mkikuyu at least for once. Manze kuna milioni 3 ziko hapa, $3 million buda, hizi zinaweza zikakusaidia. Manze everything has a price. Everything has a price, but my daughter doesn't have any price. Kwa hivyo don't sell oxygen to someone who doesn't want to live. Kwa hivyo unasikia Karo, ukakaro, oi Karo, Junior mani tiga itherũ. Ate Maya kai kamuse baba. Oi unaina mwana tairwe ateciarĩire gathe we ndakwĩra mara yoyo na pesa zake za matakataka sema manze kutekani yet kuchoma choma upande wa pili kudunga dungililiwa vyenye na ambavyo jaira. Oi mzee maiti yeah man yaitwa Junior kazi aliweza kuwa ameiamulia lazima itakamilika walande yeah man. Uneguthie nako sasa ni kwenda wapi? Cheki Junior manze manze, magi magi nenda pale vini kiswing chini mwanaume manze nakwambia amechoka amechapa manze kusema tosha plus yits gafra wakati hapo watu wanadhani pale hivi amekufa moyo gafra Sara manze kalimkujia manze anko mbio ikakamwambia ni aje anko uko fiti bado umesurvive usikuwe na wasiwasi hebu amka manze tunafaa tuchomoke ni hii place before uweze kuanza kugoboom unaona venye umeshasha mamoto ghafla kuliweza kulipuka inagoma we hebu kuja kwanza tutoke area zenyewe ukukutana hiari wacha kwanza nikutoe kaide tu area zenyewe. Wa makosa chunga baba ni kubaya dadi ni kunoma hapa ololo ile ilikuwa ni warehouse na bado pale ilikuwa nimejibeba venye na ambavyo hujaiona kumaanisha kwamba kumbe explosives pia zilikuwa alikachomoa kumbe yani kule upande wa pili side za outside akakwambia kaile tu namna gani sasa unaona pale uko poa haujaumia ule ndio mlango wa kutoka nje enda hivyo utapatana na wale makarau watakupeleka kwa baba tafadhali kwa heri ya kuonana kaile tu enter. Sara na wewe unataka kushinda ukibembelezwa. Sara manze kakaamua pale vini kwanza hakika aliona hapana. Anko manze. Siwezi nikaenda hivyo. Wewe enda wewe. Oh, mimi siendi anko. Manze naenda na wewe. Lakini before niende, manze, hiyo hagi inabidi zo. Wazi. Ha? Wazi. Kisha na bana kanyina pale viko sasa ni aweze kuchomoka upande wa pili kule side za usaidi vipi? Cheki. Unyo unyo nakwambia pale namna gani hapa? Kaletu pale nakwambia Sara ameponea kifo na ambacho pale hata angejua pale angekufa kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya huyu mwanaume mwenzetu mseta brika pale ke Junior. Lakini Junior manze amehakikisha kwamba kabinti hata akajaguzwa. Makarao na ngoja upande wa pili kule mlangoni. Wanasikia kunazo footsteps za mtu fulani ambaye anakuja cheki. Kitu ni ghafla. Wanaona katoto takriban miaka 7, miaka 6 hapa. Mwana mnini huyo? Ule mtoto mdogo. Hey, we. Tulizeni watu wangu. Manze ni katoto aka. Huh? Niaje niaje? Kaiye, manze. Manze. Nataka kwenda kwa baba. Tena kuthie kwa baba witũ niĩ. Cheki manze.
He's fine.
Wa, cheki. Karauni amchukue pale vini yule kabinti. Kisha na maana mwanaume naye Junior kupatikana nao ni mbaya. Nini? Nina thirikari tutiraigua na thikũ tũrĩ. Kwa hivyo lazima pale ni aweze kujikata kwa sababu pale akipatikana na wale makarau tena itakuwa ni story nyingine tena, ani mbaya sana tena zaidi. Eriet. Na baadaye mwanaume pale ilibidi ni aweze kurudi upande wa pili side za India. Cheki akona kibarua na ambacho hajamalizia. We mlipata Junior ama kulienda aje? Sababu mmetupia historia yake Junior kwa muda. Junior no turethana nake atuikite ndiangũria yani ndũngĩmũnyita ũkĩona ũngĩenda. Wethera nawaambia hapana. Nyinyi mnaongea story mingi na Junior yeye mwenyewe pale inasemekana kwamba ameweza kuzima kikosi kikubwa sana cha kigaidi chake Mseta Bugego pale lake Edward Caro. Na ambaye pale nyinyi kama serikali na serikali hapa duniani yote hadi watu wa Amerika walikuwa wameshindwa kuweza kumtafuta Edward Caro kumumalizia. Lakini pale Junior amemaliza hiyo kazi kwa wiki moja.
क्या है वो India
Ha? Alafu nyinyi wenyewe bado mnazidi kutuambia ati oh Junior ndiye mbaya nini nini.
वो पाई
Wacheni kutubeba hivyo. Alafu plus inasemekana kwamba kumbe kuna story imefichuka. Nyinyi wenyewe ndio mkaweza kuhusika katika kuweza kumsaliti Junior aonekane yeye mwenyewe ndio mbaya kwa serikali.
Ili hali nyinyi wenyewe ndio mlikuwa mnafaidi kwa hiyo story yote. Cheki madhi ako upande wa pili, mazee anamwambia kama mimi namna gani mtoto wake, usikuwe na wasiwasi, baba lazima atasababisha kila kitu. Na ukisikia baba atasababisha kila kitu, cheki upande wa pili kukulani kule chini chini mvunguni mwa merikebu, jamaa amerudi upande wa pili hapa India, na amekuja mazee kuwa mwingine mnoma na mdedri zaidi ya sana, sababu hapa mazee bado kuna kibarua na ambacho pale hajaweza kukikamilisha. Wale ambao wakaweza kumsaliti wakaweza kusema pale vi jamani aweze kukufa. Ngoja, nimemaliza kibarua cha kwanza, iki cha pili lazima nitaweza kukitekeleza. Ni area zenyewe hizi. Huko upande wa pili wapi? Saidi za India kwa sasa. Safi. Kitaonekana iko na sehemu ya pili. Basi mpenzi mtazamaji, kipatikana basi ndivyo hivyo utakuwa nayo papa kwa hapa bampa tu bapa. In the meantime, asante sana amanzi tena zaidi ya sana walana.